Somo langu litajikita katika kitabu kile cha Zaburi ya 91.
My teachings will be focusing on the book of Psalm 91.
Zaburi ya 91.
Psalms 91.
Sitakuwa na vitabu vingine, hata kama nitataja maandiko mengine yatakuwa ni ya kujazia, lakini ujumbe wote utatokea katika Zaburi hii.
I won't have any other references, but even if I will have, they will just be to encourage, but the main teaching will come from this book.
Yes. Zaburi ya 91.
Psalm 91.
Hii mic inatakiwa iwe nyuma chini yangu, isiwe juu yangu. Unaposoma katika kitabu hiki cha Zaburi ya 91,
As you read from this book of Psalm 91,
Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu,
the Bible says, He who dwells in the shelter of the Most High,
aketie mahali pasiri pake aliye juu,
he who dwells in the shelter of the Most High,
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
he will rest in the shadow of the Almighty.
Katika maisha haya tunayoishi ya kusafiri duniani,
In this life that you are living to travel here on earth,
ili uweze kufanikiwa na kuziona baraka katika maisha yako,
for you to be able to succeed and see blessing in your personal life,
ni lazima maisha yako na tumaini lako
it's important your life and your faith,
uyaketishe mahali penye mafanikio.
you rest them in a place of success.
Maandiko haya yanasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi.
The scripture says, he who dwells in the shelter of the Most High.
Swali la kujiuliza, wewe umeketisha wapi tumaini lako?
The question to ask yourself, where have you dwell your hope?
Umeketisha wapi imani yako?
Where have you dwell your faith?
Umeketisha wapi mipango yako?
Where have you dwelt your plans?
Kwa hiyo pale ambapo umeketisha ndiyo mahali ambapo utapokea mafanikio kutoka huko.
So wherever you are dwelling is where you will be receiving from.
Biblia inasema hazina ya mtu ilipo
The Bible says where the treasure is,
ndipo na moyo wa mtu utaketi pale.
is where your heart also will be.
Maana yake sasa mioyo ya watu imeketi kwenye vitu mbalimbali.
The meaning is, the heart of the people are dwelling in different things.
Kuketi maana yake kushikamanishwa na vitu.
To dwell means to be attached by things.
Siku ya Ijumaa ya mkesha hapa niliwaambia katika andiko moja katika kitabu cha Zaburi,
On Friday, I spoke to you about one of the scriptures from the book of Psalms.
Biblia inasema nyayo zangu
The Bible says, my feet
zimeshikamana na njia za Bwana.
are attached with the ways of the Lord.
Manake kila wakati mtu nyayo zake zikishikamana na njia za Bwana,
Meaning that every time somebody's feet are touched by the ways of the Lord,
manake maisha ya safari ya huyo mtu yatakuwa ni safari iliyonyooka,
meaning that the life of the journey of that person will be the life of straight.
kwa sababu njia za Bwana zimenyooka
Because the ways of the Lord is straight.
na zimenyooka kwenye mafanikio na baraka.
And they are straight to success and blessing.
Sasa Biblia inasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi.
Now, the Bible says, he who dwells in the shelter of the Most High.
Mtu aketie mahali pasiri pake Mwenyezi ni nani?
A person who is dwelling in the shelter of the Most High, who is this person?
Maandiko yanasema siri za Bwana ziko kwao wamchao.
The scripture says the secret of the Lord are with those who are honoring him.
Hii ni wazi, walioketi mahali pasiri pake Mwenyezi ni wamchao Bwana.
This is vivid that those who are dwelling in the place of the Most High are those who worship the Lord.
Mtu amchaye Bwana ni nani?
A person who is worshiping God, who is this person?
Ni nani amchaye Bwana?
Who is this who worship Lord?
Ni nani anayemcha Bwana?
Who is worshiping the Lord?
Who is fearing the Lord?
Who is fearing the Lord?
Ni nani amchaye Bwana?
Who is fearing the Lord?
Amchaye Bwana. Kwanza tuangalie kwanza nini maana ya kumcha Bwana.
Let's look at what is the meaning of the fear of the Lord.
Katika kitabu cha Mithali tunapata tafsiri ya kumcha Bwana.
In the book of Proverbs, we get the meaning of fearing the Lord.
Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
The Bible says fearing the Lord is hating evil.
Ni kuchukia na kuepuka uovu.
Is hating and avoiding evil.
Kuepuka kiburi,
Avoiding pride,
majivuno,
pride again,
dharau, dharau.
Na mambo mengine machafu unayoyajua yasiyompendeza Bwana.
And many other evil things that you know that does not please the Lord.
Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuchukia dhambi.
So fearing God is hating sin.
Kama wewe unasema unamcha Mungu,
If you say that you are fearing the Lord,
lakini unaona dhambi inafanyika pale wala hujisikii kuichukia,
but you see that the sin is committed and you're not feeling anger to rebuke that sin, that means you have a problem.
maana yake una tatizo. Una tatizo.
You have a problem.
Sema kwa sauti amen.
Speak loud, amen.
Sasa mcha Bwana anayependeza uso wa Mungu ni nani?
Now, a person who fears the Lord, who is this person?
Hatuwezi kusema kumcha Bwana ni kuchukia uovu tu peke yake.
We cannot say that fearing the Lord is just to hate evil alone,
Kwa sababu kuna mtu hata hamchi Mungu lakini anachukia uovu.
because there's somebody who does not fear the Lord, but they hate evil.
Lakini kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kumfanya mtu kuwa mcha Mungu anayekubalika na Mungu mwenyewe.
But there are several things that can cause a person to be a person who fears Lord.
Sifa ya kwanza kabisa ya mcha Mungu
The first character of a person who fears the Lord,
ni lazima awe yule anayemkubali au kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
they must be the ones who accept and receive Jesus Christ as the Lord and Savior of their lives.
Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kwanza na ya muhimu kabisa.
So that is the first character and the most important one.
Haitoshi tu kusema mimi namcha Mungu
It's not enough to say I am fearing the Lord,
halafu bado humwamini Yesu.
and then you don't trust or believe in Jesus.
Kama unafikiri kwamba wewe ni mcha Mungu,
If you think that you are the one who fears the Lord,
basi ni lazima utambue kwamba sifa ya kwanza na ya muhimu ya kumcha Mungu ni kumkubali Yesu Kristo.
then you must know and acknowledge that the first character of worshiping the Lord or fearing the Lord is to have Christ.
Hauwezi kusema mimi namcha Mungu wakati unamdharau na haumwamini Yesu.
You can't say that you fear the Lord while you are despising and you don't trust Jesus.
Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa na ya muhimu ya mtu ambaye tunaweza kusema anamcha Mungu ni kumwamini Yesu.
So the first character and the most important that I can say that the person who fears the Lord is the one who trusts in Jesus.
Kwa hiyo hatua ya pili sasa baada ya kumwamini Yesu ndio inafuata hatua sasa ya kuchukia uovu.
The second step that comes next is now hating evil
Alafu na kuanza kuepuka dhambi.
and then avoiding sin.
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima wa milele.
Because Jesus Christ is the way, the truth, and the life of eternal life.
Hakuna mtu anaweza kumwona Mungu bila Yesu Kristo.
No one can see God the Father without Jesus.
Kuna watu wanasema sisi tunamwamini Mungu tu,
Some people say we only trust or believe in God only.
hatuna habari na mambo ya Yesu.
We have nothing to do with Jesus.
Hao wanajidanganya.
They are deceiving themselves.
Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
The Bible says, for God loves the world,
hata akamtoa mwanae wa pekee,
and he gave his begotten Son,
ili kila amwaminie asipotee,
that whoever believes in him will not perish,
bali awe na uzima wa milele.
but have eternal life.
Amwaminie mwana wa Mungu hahukumiwi.
Whoever trusts in the Son of God is not judged.
Asiyemwamini mwana wa Mungu amekwisha kuhukumiwa,
Whoever does not believe in the Son of God is already been judged,
kwa sababu amelikataa kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
because they have rejected to believe and trust the only name of the Son of God.
Na hii ndiyo hukumu yenyewe ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni,
And this is the judgment itself, that the light has come on earth,
lakini watu wakachagua giza kuliko nuru,
but people chose darkness than light,
kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu.
because their deeds were evil.
Kila mtu atendaye kweli
Whoever is doing the truth loves the light.
huipenda nuru, naye huja nuruni ili matendo yake yaonekane wazi yametendwa katika Mungu.
And so they come into the light so that their deeds can be seen that have been done in God.
Na nuru tunayoizungumza hapa ni ile kweli ya Mungu,
And the light you are speaking here is the truth of God.
na Yesu mwenyewe ndiyo kweli yenyewe.
And Jesus himself is the truth.
Sasa mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo,
Now, a person who trusts in Jesus Christ
huyo ndiyo mtu ambaye amekaa mahali pasiri pake Mwenyezi.
is the one who is dwelling to the place of the Most High.
Siku moja Yesu aliwahi kufanya maombi akasema,
One day Jesus prayed and said,
hii ilikuwa ni baada ya wale mitume 12 kuwa wamerudi kutoka katika kutoa pepo sehemu mbalimbali.
this was after The apostles, the 12 disciples came after casting out demons in different places.
Walikuwa wamerudi kwa furaha sana kwa sababu mapepo ilikuwa imewatii.
They came very happy because the demons obeyed them.
Na Yesu akainua macho mbinguni akashukuru.
And Jesus lifted his eyes in heaven and thanked God.
Akasema, Baba, ninakushukuru
And he said, Father, I thank you.
kwa sababu mambo haya umewaficha wenye akili na wenye hekima,
Because these things have been hidden away from the wise and from the understanding,
ukawafunulia watoto wachanga.
but revealed to the young children.
Bali wote waliompokea Yesu Kristo
But those who received Jesus Christ,
walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
they were made to become sons and daughters of God.
Sasa hao watoto wa Mungu ndio waliofunuliwa siri,
And these children of God are the ones that the secret have been revealed to them.
na hawa ndio waliopewa neema ya kukaa mahali pasiri pake Mwenyezi.
And these are the ones who have been given the grace to dwell in the place of the Most High God.
Na kila unapokaa mahali pasiri pake Mwenyezi,
And whenever you dwell in the shelter of the Most High,
kuna faida nitazitaja hapa, zimeelezwa katika kitabu cha Zaburi ya 91.
there are advantages that I will mention from this book of Psalm 91.
Kabla hujakimbilia hizi faida,
If you have not run towards these promises,
ni lazima uhakikishe kwamba bila wasiwasi umeketishwa mahali pasiri pake Mwenyezi.
you must make sure without doubt that you are dwelling in the shelter of the Most High.
Walioketishwa mahali pasiri pake Mwenyezi ni wale waliofunuliwa ile siri,
The people who are dwelling to the place of the Most High are the ones that the secret has been revealed.
siri ambazo wenye hekima na akili walifichwa,
The secrets that the wise and the ones with understanding have been hidden away from,
lakini wakafunuliwa watoto wachanga.
but has been revealed to small children.
Watoto wachanga ni wakina nani?
Who are the small children?
Ni wale wanaomwamini Yesu.
Are those who believe in Jesus.
Na ndio maana Biblia inasema msipookoka mkawa kama watoto wadogo,
And that's why the Bible says if you don't believe, if you are not served and believe as young children,
hamtauona ufalme wa mbinguni.
you won't see the kingdom of God.
Kwa manake sifa ya mtu kupata nafasi katika mahali pasiri pake Mwenyezi
So that means the secret for a person to be able to dwell in the place of the Most High God
ni kumpokea mwana wa Mungu kwa unyenyekevu kama mtoto mchanga.
is to receive the Son of God with humility as a young child.
Sijui kama kuna mtu ananifuatilia kitu ninachofundisha hapa.
I don't know if somebody is following me what I'm saying here.
Sikiliza, aketie mahali pasiri pake Mwenyezi
Listen, he who dwells in the shelter of the Most High,
atafunikwa na uvuli wake aliye juu.
he will rest in the shadow of the Almighty.
Ni nani basi anayepata nafasi au heshima ya kuketi mahali pasiri pake Mwenyezi?
Who is this person that gets the honor or the opportunity to dwell in the place of the Most High?
Ni wale ambao Yesu aliwasema kwamba wamepewa nafasi ya kufunuliwa kwa sababu ni watoto wachanga.
Are those that Jesus says they have an opportunity to be revealed because they have been made like young children.
Sasa mtu yeyote anayempokea Yesu kwa unyenyekevu
Now, whoever received Jesus with humility as a small child,
kama mtoto mchanga, huyo anayo nafasi ya kuketi mahali pasiri pake Mwenyezi.
that person has an opportunity to dwell in the shelter of the Most High.
Na faida ya kwanza anayopata ni kufunikwa na mbawa zake aliye juu.
The first advantage they get is to be rested with the shadow of the Almighty.
Sikiliza, hakuna namna ambayo kifaranga wa kuku anaweza kusurvive katika maisha ya uchanga wake.
Listen. There is no way a chick can survive in their lives.
Wale ambao mmewahi kufuga kuku mnafahamu,
Those who are keeping chickens, you know.
hasa wale ambao mmekuwa mkitotolesha kuku kwa kupitia mashine vifaranga vingi.
Especially the ones who are keeping the chicken in modern ways.
Vifaranga vya kuku ili viweze kukua vinahitaji joto.
The chicks, to be able to grow, they need heat.
Bila joto haviwezi kwenda popote,
Without heat, they can never go anywhere.
vitakufa na baridi.
They will die from cold.
Sasa kazi ya mama kuku
Now, the work of the chicken
ili kuhakikisha kwamba vitoto vifaranga vyake vinakuwa,
is to make sure the chicks are growing.
kila baada ya dakika chache watoto wanapokuwa nje,
After some time when the chicks are outside,
lazima atawaita wale watoto na kuwafunika kwa mbawa zake.
she will call the chicks and cover with the feathers.
Hivi unajua kwa nini anawafunika kwa mbawa?
Do you know why she's covering them with the feathers?
Ili kuondoa baridi katika mapafu ya vile vifaranga.
So that to take away the cold from the lungs of the chick.
Sisi nasi kama watoto tuliopewa kuzaliwa,
And we as children who are being born,
ili tukue na tukutane na mafanikio,
for us to be able to grow and meet success,
ni lazima tufichwe katika mbawa zake aliye Mwenyezi.
we must be hidden in the wings of the Almighty.
Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
The Bible says those who Him were made the children of God.
Sasa kama sisi ni watoto wa Mungu, kama vilivyo vifaranga vya kuku,
Now, if you are children of God, as the chicks of the chickens are,
tuna haki ya kujificha kwenye mbawa zake Mwenyezi.
we have the right to hide in the wings of the Almighty.
Ninatamka neema ya kufichwa katika mbawa zake kwa jina la Yesu aliye hai.
I speak the grace to be hidden in the wings in the name of Jesus.
Ninatamka neema ya kufichwa katika mbawa zake kwa jina la Yesu.
I speak the grace to be hidden in his wings in Jesus' name.
Kila wakati mama kuku
Every time the mother chicken,
anapoona mwewe anapita kule hewani,
when he sees the hawk around,
anachofanya kwa haraka ni kuwaita watoto wake upesi
what she does quickly is to call the chickens
na kupanua mabawa yake, na watoto wake wanaingia pale, alafu anawafunika.
and open his wings. And the chicks come under the wings, and she covered them.
Wakati hatari inapotokea, Bwana Mungu wetu ambaye ni baba yetu, mzazi wa wote waliozaliwa mara ya pili,
And when the danger comes, God, who is our Father, Father of those who are born second time, he has the wings.
anazo mbawa, na hivi ninavyozungumza amezipanua, yuko tayari kukuficha.
Even as we talk now, the wings are open and ready to hide you.
Nasema yuko tayari kukuficha.
I say he's already to hide you.
Wachawi hawatakuona.
The witches will never see you.
Nasema maadui hawatakupata.
I say your enemies will never get you.
Utafichwa katika mbawa zake.
You will be hidden under his wings.
Sema amen, haleluya.
Shout amen, hallelujah.
Nataka nikupe kwa neno la Bwana taarifa hii.
I want to give you this information by the word of the Lord.
Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili
Whoever is born the second time,
kwa kuliamini jina la Yesu Kristo, huyo ni mtoto wa Mungu.
believing the name of Jesus, that person is a child of God.
Ana haki ya kukaa mahali pasiri pake Mwenyezi,
They have a right to dwell in the shelter of the Most High.
kwa sababu Yesu alisema mahali pasiri pake Mwenyezi
Because Jesus said, a place or a shelter of the Most High God
wamefichwa wenye akili,
is hidden, or are hidden those with understanding.
wamefichwa wenye hekima, wamefichwa matajiri, wakafunuliwa watoto wachanga, wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Is hidden from those who are wise. Is hidden from the rich, but revealed to young children. Those who received Jesus Christ in their life.
Hao wamepewa nafasi ya kufichwa mahali pasiri.
They are given an opportunity to be hidden in a place of secret.
Nataka nikutoe wasiwasi ambaye unaishi kwa hofu.
I want to take the fear away from you, you who live under fear.
Unaishi kwa hofu ya mauti, hofu ya kufa, lakini umeokoka.
You live under the fear of death, the fear of dying, but you are born again.
Ondoa huo wasiwasi.
Take away that fear.
Madam wewe ni mtoto wa Mungu, umefichwa mahali pasiri, mahali ambapo adui hawezi kukuona.
As long as you are a child of God, you are hidden in a place of secret where the enemy can never see you.
Umefichwa mahali pasiri, adui hata kuona.
You are hidden to a place of secret. The enemy will never see you.
Hunificha, hunificha, adui hatanipata. Hunificha, hunificha mkononi mwake. Sema amen, haleluya.
Shout amen, hallelujah.
Kama jinsi ambavyo vifaranga vya kuku huhisi usalama katika mbawa za mama yao,
As the chicks feel safety under the wings of their mother,
kila aliyeokoka akazaliwa mara ya pili yuko salama mikononi mwa Bwana.
every person who is born, they are safe in the hands of the Lord.
Nasema yuko salama mikononi mwa Bwana.
I say they are safe in the hands of the Lord.
Narudia, uko salama mikononi mwa Bwana.
I repeat, you are safe in the hands of the Lord.
Alafu jambo la pili
And the second thing
ambalo linaweza kukupa nafasi ya kufichwa mahali pasiri pake Mwenyezi.
that can give you an opportunity to be hidden to a sacred place of the Most High God.
Hii mic iko chini sana, nani jaribu kuiongeza kidogo, utamuumiza sana mpaka tumalize hapa. Katika mstari wa pili pale
Verse 2,
Biblia inasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu
the Bible says, I will say, the Lord is my refuge and my fortress,
na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia.
my God in whom I trust.
Kila mtu ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake,
Every person who had made the Lord their hope,
lakini pia amemfanya Bwana kuwa kimbilio lake,
but also they made God their refuge,
amemfanya Bwana kuwa msaada wake,
but also you made God to be your fortress.
amemfanya Bwana kuwa mtetezi wake,
You have made God to be the one who speaks on behalf of you.
huyo atafichwa mahali pasiri pake Mwenyezi.
Those people will be hidden to a sacred place of the Most High God.
Unaona hilo neno linalosema nimefanya Bwana kuwa kimbilio langu.
You see that place which says, I have made the Lord to be my refuge.
Anasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu.
It says, I will say of the Lord is my refuge.
Hilo neno refuge linatokana na neno kambi ya wakimbizi.
That word mkimbizi comes from the word a place of refugees,
Ile kambi ya wakimbizi ndio inaitwa refuge camp. Yaani manake ni makimbilio.
a place of running to.
Pale inapotokea vita sehemu, Umoja wa Mataifa
When the war happened somewhere, the United Nations,
ambao uko juu ya mataifa yote
that is on top of all nations,
hutenga eneo ambalo adui haruhusiwi kufika pale.
they set up a place where the enemies are not allowed to reach to those places.
Hutenga eneo ambalo adui haruhusiwi kushambulia pale.
They set up places where no one is allowed to attack on those areas.
Kila anayetaka kuokoka na vita na hatari ya kuuawa
And whoever wants to be free from the danger of war and being killed,
anatakiwa kukimbia pale na kuelekea pale kwenye ile kambi.
they must run from where they are to their camps.
Sasa Biblia inasema Bwana ndiye kambi yetu sisi wakimbizi
Now, the Bible says the Lord is our refuge for us who are refugees.
ambao tunakimbizwa na shetani.
Those who have been
Ambao tunakimbizwa na shetani. Chasing with the devil.
chased by the devil.
Kama tunakimbizwa na shetani, hakuna mahali tunapopaswa kukimbilia popote.
That if we are chased by the devil, we have nowhere to run.
Usikimbilie pesa zako.
Don't run to your money.
Usikimbilie ajira yako.
Don't run to your employment.
Usikimbilie biashara yako.
Don't run to your business.
Usimkimbilie baba yako wala mama yako, lakini mkimbilie Bwana.
Don't run to your parents. But run towards God.
Biblia inasema heri kumkimbilia Bwana
The Bible says it's better to run to the Lord
kuliko kuwatumainia wakuu, kwa sababu Bwana ndiye ngome yetu.
than trusting to those who have power. Because the Lord is our refuge.
Yeye ndiye makimbilio yetu.
He is our fortress.
Yeye ndiye kambi yetu ya wakimbizi.
He is our refuge camp.
Haleluya!
Hallelujah.
Angalia katika kila kambi iliyojengwa kwa ajili ya wakimbizi
Look at every camp that has been set apart for refugees.
kuna mahema yamejengwa pale.
There are tents that have been built around there.
Sasa sisi Mungu wetu ndiye kambi yetu ya kukimbilia.
Now, for us, God is our refuge, is our camp to run to.
Na tunapokimbilia kwa huyu Mungu hatuingii kwenye mahema,
And if when we run to this God, we're not going to the tents.
tunaingia kwenye mbawa zake.
We go under his wings.
Wakimbizi wa vita ya kidunia
The refugees of the war on this earth,
wanakimbilia kwenye mahema,
they run to the tents.
lakini sisi kimbilio letu ni kwenye mbawa za Bwana.
But for us, our refuge is under the wing of the Lord.
Hapo tuko salama, shetani hawezi kukaribia kabisa.
There we are safe and the devil can never come close.
Acha biashara yako ikimbilie kwa Bwana.
Even your business, let it run towards God.
Nasema hivi, acha biashara yako ifichwe kwa Bwana.
Stop your business. Let it be hidden under the Lord.
Acha biashara yako iwe na makimbilio kwa Bwana.
Let your business be under the Lord.
Nataka niweke hii sentensi vizuri.
I want to make sure to make clear this sentence.
Acha makimbilio ya biashara yako
Let the refuge of your business
yawe mbawa za Bwana.
be the wings of the Lord.
Makimbilio ya ndoa yako yawe mbawa za Bwana.
The refuge of your marriage be under the wings of the Lord.
Makimbilio ya afya yako, mipango yako, biashara yako, masomo yako, watoto wako, ukoo wako, future yako, ifanye kuwa kwa Bwana kama kimbilio.
The refuge of your health, your plans, your business, your studies, your children, your clan, your future. Make it to be under the Lord as a refuge.
Piga kelele, sema Bwana ni kimbilio langu.
Shout and say, the Lord is my refuge.
Sasa kila unapofanya Bwana kuwa kimbilio lako,
Now, every time you make the Lord your refuge,
halafu ukapewa hifadhi ya kufichwa katika mahali pasiri,
and then you are hidden to a sacred place,
halafu ukaongeza jambo la tatu sasa, ukakaza kumpenda.
and then you add the third thing. You keep loving him.
Angalia katika kitabu hiki hiki cha sura ya cha Zaburi 91 mstari ule wa 14.
Look at verse 14. What will happen?
Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda.
It says, because he loves me.
Kwa hiyo jambo la pili, kaza kumpenda,
So the second thing, love him.
kaza kumfuata, kaza kumtafuta.
Follow him. Work hard in seeking him.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Kwa mfano hivi, hii programu ambayo tumeweka ya kuamka usiku wa manane,
Hallelujah. Example, this program of overnight prayer.
kama kuna mtu anataka kuinuka kiroho,
If there's somebody wants to be lifted up spiritually,
anatakiwa afanye juhudi sasa aingie kwenye hii programu ya kuamka usiku wa manane.
you must work hard and Join this program of overnight prayer.
Hakuna namna unaweza ukapata wepesi kiroho kama unashindwa kuamka usiku wa manane kuomba.
There's no way you can get spiritual breakthrough without waking up overnight prayer.
Sasa Biblia inasema hapa katika mstari wa 14,
Now the Bible says here on verse 14,
kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa, nitamweka palipo juu, nitamweka palipo juu.
because he loves me, I will rescue him.
Narudia kusoma mstari, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa,
Because he loves me, I will rescue him.
nitamweka mahali palipo juu.
I will protect him.
I will set him on higher. Sijajua kama una Biblia hapo.
Mine says, I will protect him.
Alafu kwa kuwa amelijua jina langu,
And because he has known my name,
ataniita nami nitamuitikia.
he will call me and I will answer him.
Nitakuwa pamoja naye taabuni,
I will be with him in trouble.
nitamuokoa na kumtukuza.
I will deliver him and honor him.
Sema kwa sauti amen.
Speak loud, amen.
Kila wakati unapoyaketisha maisha yako mahali pasiri pake aliye juu,
Every time you set your life under the wings of the Most High,
na pale unapomfanya aliye juu kuwa kimbilio lako namba moja.
and whenever you make the Most High your refuge number one,
Hivi unajua kwa nini tunafeli mara nyingi katika mahitaji yetu na malengo yetu?
do you know why so often we fail in our plans and in our goals?
Ni kwa sababu matumaini yetu tumeyaweka kwenye maeneo mbalimbali.
It's because we are setting our hope in different things.
Kuna mtu yuko hapa ana tumaini la kufanikiwa,
Somebody's here, you have a hope to be success,
lakini anayemtegemea amfanikishe labda ni baba yake,
but the person you are depending for them to help you to succeed is your parents, maybe your father.
kwa sababu baba yake amekaribia kustaafu
Maybe he's close to retire.
na amekaribia kupewa zile pensheni zake,
And they are close to receive their pension money.
na anajua baba yake kwa sababu umri wako umekwenda atagawa urithi.
And you know, because the age of your father has gone, he will give inheritance.
Kwa hiyo uko pale unategemea kufanikiwa kupitia urithi wa baba yako.
So you are there waiting to be succeed through the inheritance of your father.
Hizo sio kanuni za kimbingu.
Those are not our heavenly principles.
Kanuni za kimbingu ili ukutane na baraka ambazo nitazitaja hapa.
The heavenly principles for you to be able to meet the blessings I'm mentioning here.
Cha kwanza kabisa, weka tumaini lako mahali pasiri pake Mwenyezi.
The first thing is set your hope under the place of the Most High.
Alafu mfanye Mungu Mwenyezi kuwa kimbilio lako la kwanza.
And also make the God Almighty your first refuge.
Umepata shida ya fedha,
You have a financial crisis.
kabla hujamshirikisha mtu yeyote, Bwana awe mtu wa kwanza.
Before you share to any person, let God be the first person.
Umepatwa na tatizo la ugonjwa,
You are facing any sickness.
kabla hujakimbilia hospitalini, mpelekee Bwana kwanza.
Before you run to the hospital, take it to the Lord first.
Kwa sababu kama wewe humtegemei Bwana, hata madaktari wanaweza wakashindwa kukusaidia.
Because even when you're not depending on God, the doctors can fail to help you.
Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, yeye ajengaye anafanya kazi bure.
The Bible says, unless the Lord build the house, those who are building are doing it in vain.
Kwa hiyo kama Bwana hataweka mkono juu ya matabibu na madawa atakayokupa, utafariki kwenye mikono ya madaktari bingwa.
So unless God put his hand on the top of doctors and physicians, otherwise you will die.
Kwa hiyo fanya Bwana kuwa kimbilio lako la kwanza kabisa.
So make God your first refuge.
Inua mkono sema, Bwana uketie mahali pa juu,
Lift up your hand and say, the Most High God,
pasiri ninaliweka tumaini langu kwako.
I set my trust on you.
Wewe ndio utakuwa kimbilio langu la kwanza.
You will be my first refuge.
Kabla ya kuwashirikisha wanadamu wenzangu,
Before I share to man,
nitakushirikisha wewe kwanza.
I will share to you first.
Na hivyo ndivyo Biblia inavyotuagiza.
And that is what the Bible is requiring of us.
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote,
The Bible says, do not trouble yourself,
bali katika kila neno muombe, mshukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
but in everything, ask him, thank him. Let your need be known by God.
Kama unataka kufanikiwa na kuziona baraka katika Zaburi ya 91,
If you want to be succeed and see the blessing according to Psalm 91,
hakikisha haja zako zinajulikana na Mungu kwanza kabla ya mtu yeyote.
make sure your requests are known by God first before any other person.
Hakikisha haja zako zinajulikana na Mungu kabla ya mtu yeyote.
Make sure your requests are known by God first before any other person.
Hivi unajua kuna mtu yupo
Do you know there's somebody here?
Kabla hajaja kanisani kutafuta uso wa Mungu,
That before they come to the church and seeking the face of God, they have already shared to the church elder, you shared to the deacons, you have shared to every person,
kesha mshirikisha mzee wa kanisa, kamshirikisha shemasi, kamshirikisha kila mtu, ndo anakuja sasa kupiga magoti.
and finally they come to kneel down.
Mungu anaangalia historia yake, anaona kaanza kwa yule mtu asiye na kitu, kaanza kwa mtu yule asiye na msaada wowote, alafu mimi ndo nakuja kushirikishwa mwisho.
And God looks at your history and he sees you've begun to somebody who has nothing. You've begun to this person who has no any kind of help. And I am coming to be shared at last.
Mungu anadharau lile hitaji lako, wala hawezi kushughulika nalo.
And God put aside that request and can never work on it.
Na ndio maana Daudi alipewa nafasi ya muhimu sana mbele za Bwana,
And that's why David was given a very important chance before God.
kwa sababu katika kila tatizo au changamoto ambayo Daudi alikutana nayo,
Because in every challenge that David faced,
kabla hajamshirikisha mtu yeyote, alianza na Bwana kwanza.
before he shared to any person, he started with the Lord first.
Hivi unaelewa? Hata kama ningekuwa ni mimi,
Do you know, even if it was me?
kwa mfano, hata kama ni wewe ni mshirika,
Example, even if you're a church member,
mimi siwezi kubeba mzigo wako kwa mzigo kabisa
I cannot carry your burden with a heavy heart.
kama hiyo changamoto yako umeanza kuwashirikisha waumini,
If your challenge, you've begun by sharing to other members first.
alafu ndo baadaye mimi naanza kusikia rumors kwa waumini fulani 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 hivi na hivi,
And then I hear the rumors from other people that somebody is so and so and so.
alafu baadaye ndo unakuja ofisini kunieleza kitu ambacho nimeshakisikia umekizagaza huko.
And then at last you come to the office to share with me a story that you have already been speaking to other people.
Nitakuitikia, lakini hicho kitu sitakibeba kwa mzigo,
I might respond, but I will not carry it with the whole heart.
kwa sababu umeanza kushirikisha watu ambao wana nafasi ya chini, alafu yule ambaye ana nafasi ya juu ndio ukamweka chini.
Because you've shared first with the people with low position, and the one with the higher position, you rejected.
Na ndio maana Biblia inasema, mimi nimesema
That's why the Bible says, and I have said,
Bwana atakuwa kimbilio langu namba moja.
the Lord will be my refuge, number one.
Yaani kabla hujamshirikisha mtu yeyote anayeitwa mwanadamu,
That before you share to any person who is called human, start with the Lord.
anza na Bwana. Anza na Bwana.
Start with God.
Alafu sasa anza kuwashirikisha wengine.
And then start sharing with other people.
Kwa vile umeanza na Bwana, Bwana atawainua watu
Because you have started with the God, the Lord will lift up other people
kubeba mzigo wa hitaji lako pamoja na wewe.
to carry the burden of your need with you.
Lakini ukianza na watu ndio ukaja kushirikisha Mungu, Mungu anapuuza lile hitaji lako.
But when you start with man, and then you come to share with God, the Lord will reject that request.
Kwa hiyo ili upate kukaa kwenye mahali pasiri pake Mwenyezi
So for you to be able to dwell in the place of the Most High
na ufunikwe na mbawa zake,
and to be covered by His wings,
hakikisha kabisa Bwana ni kimbilio lako la kwanza.
make sure God is your first refuge.
Usianze kueleza watu shida yako kabla Bwana hajajua hiyo shida.
Do not start sharing with people before God knows that challenge.
Nani ananielewa? Apunge mkono namna hii.
How many understand me? Wave your hand like this.
Haleluya. Anza na Bwana.
Begin with God.
Anza na Bwana.
Begin with the Lord.
Na Biblia inasema yeyote ajaye kwangu
And the Bible says, whoever comes to me,
sitamtupa nje kamwe,
I will never cast them out.
na yeyote anayenikimbilia hata aibika.
And whoever runs towards me, they will never be put to shame.
Ndio maana imeandikwa ni heri kumkimbilia Bwana
That is why it is written, it's better to run to the Lord
kuliko kuwatumainia wakuu.
than to trust in the people.
Sasa basi, ikiwa umekaza kumpenda,
Now, therefore, if you loved him,
umekaza kumtafuta, lakini vile vile umemfanya kuwa kimbilio lako namba moja,
you seek him, but also you have made him your first refuge,
hizi ndio faida ambazo zitatokea kwenye maisha yako.
these are the advantages that will happen in your life.
Na mimi leo nitakuombea Bwana akupe moyo wa kumtumaini yeye.
And I will pray for you today that the Lord will give you a heart to run towards him.
Faida ya kwanza, yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
The first advantage, he will deliver you from the snare of the hunter.
Kila wakati Bwana anapokuwa kimbilio lako la kwanza,
Every time the Lord becomes your first refuge,
atakuokoa na mtego wa mwindaji.
he
Atakuokoa na mtego wa mwindaji.
will save you from the snare of the hunter.
Sikiliza, Biblia inasema shetani ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ammeze.
Listen, the Bible says the devil is like a lion roaring, seeking for somebody to devour them.
Ni kama simba yuko kwenye mawindo
He's like a lion who is in hunting
akitafuta mtu wa kumla.
to seek for a person to eat.
Lakini Biblia inasema kama Bwana ni tegemeo lako namba moja,
But the Bible says, if the Lord is your first refuge,
yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
he will save you, deliver you From the snare of the hunter.
Atakuokoa na kinywa cha simba.
He will deliver you from the mouth of lion.
Bwana unayemtegemea akuokoe na kinywa cha simba.
The Lord that you're depending, may he save you from the mouth of lion.
Bwana unayemtegemea akuokoe na mtego wa adui.
May the Lord save you from the snare of your enemy.
Unatakiwa uelewe maana ya mtego.
You are to know the meaning of the snare.
Ni kitu kilichofichwa mbele ya macho yako kwa lengo la kukunasa
It's anything that is hidden ahead of your eyes so that to trap you and to finish you.
na kukuangamiza. Lakini maandiko yanasema ikiwa Bwana ni tegemeo lako namba moja
But the scripture says, if the Lord is your first refuge
na umekaza moyo wako kumpenda na kumfata,
and you have kept your heart to love him and follow him,
yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
he will deliver you from the snare of the hunters.
Na maandiko yanasema mtego utavunjika,
And the scripture says, the snare will be broken and you will be saved.
alafu wewe utaokoka. Na mimi ninatamka kwa jina la Yesu, maadamu unamtegemea Bwana, huo mtego uvunjike mbele yako.
And I speak in Jesus' name. As long as you're depending on God, may the snare be broken ahead of you.
Mtego wa magonjwa uvunjike mbele yako.
The snare of sickness be broken ahead of you.
Mtego wa mikosi uvunjike mbele yako.
The snare of curse be broken to you.
Mtego wa balaa uvunjike mbele yako.
The snare of despise be broken you.
Mtego wa mauti uvunjike mbele yako.
The snare of death be broken.
Kila mtego uliotegwa mbele yako uvunjike.
Any kind of snare ahead of you be broken.
Vunjika!
Be broken.
Vunjika!
Be broken.
Vunjika!
Be broken.
Kuna mitego mingine ambayo imetegwa kwenye biashara yako
There are snares in your business so that you may not make a step.
ili usipige hatua. Kuna mitego mingine imetegwa kwenye malengo yako.
There are snares that have been planted on your goals.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu unaye sita sita kila mara.
So you are a person who is hesitant every time.
Unaenda mbele unarudi nyuma.
You're moving forward and backward.
Huo mtego uvunjike kwa jina la Yesu.
May that trap be broken in Jesus' name.
Huo mtego uvunjike kwa jina la Yesu.
May that trap be broken in Jesus' name.
Huo mtego uvunjike kwa jina la Yesu.
That snare be broken in Jesus' name.
Kuna mitego imetegwa kwenye maofisi mnayofanya kazi.
There are snares in the offices you're working.
Wengine wanatega mitego ya kichawi.
People are putting evil traps.
Wanaweka hirizi kwenye viti vya ofisi.
They put charms on the chairs in the offices.
Kuna wale ambao mnafanya kazi na mnakula kazi ofisini chakula
There are people that you are working and you're eating in your offices.
kinapikwa na wafanyakazi ambao wameajiriwa pale kwa lengo la kupikia wafanyakazi.
And the food is prepared by the people who are employed to prepare food in that office.
Unaletewa chakula hujui kimewekwa nini.
The food is brought to you, but you don't know what is in it.
Kumbe kimewekwa mtego ili uwe mvivu na ukatae kazi.
There is a trap in it so that you become lazy and leave that work.
Na mimi ninatamka kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, maadamu unamtegemea Bwana kuwa kimbilio lako namba moja,
And I speak in Jesus' name. As long as you are set the Lord your first refuge,
mtego wowote uliotegewa kwenye chakula uvunjike.
any trap that have been put in your food be broken.
Nasema mtego wowote uliotegewa kwenye chakula uvunjike.
Any trap in your food, may it be broken.
Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
The Bible says, those who receive him were made the children of God.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Are those who believe in his name.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
And these signs will come with them.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
They will put their hands on the sick and they will be healed.
Tena hata wakila kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Even when they eat any poison, it will never harm them.
Hiyo ndiyo haki ya hao waaminio.
That is the right of those who believe.
Haki ya waliofichwa mahali pasiri pake Mwenyezi.
The right of those who have been hidden to a sacred place of the Most High.
Hata kama uliwahi kula chakula cha kichawi kina sumu ya kichawi, hiyo sumu nimeiharibu kwa jina la Yesu.
Even when you have eaten,
Hiyo sumu nimeiharibu kwa jina la Yesu. Sema amen.
shout amen.
Sema kwa sauti amen.
Shout again, amen.
Biblia inasema Mungu anapokuwa kimbilio letu,
The Bible says when God becomes our refuge,
anapokuwa mahali pasiri pa maficho yetu,
and when he becomes the sacred place of our refuge,
na tunapomtegemea kwa mioyo yetu yote,
and when we depend on him with all of our heart,
na tunapokaza kumpenda na kumfata,
and as we keep loving him and following him,
atatuokoa na hatari.
he will save us from all the danger.
Atatuokoa na mtego wa yule anayetuwinda.
He will deliver us from the snare of those who are hunting us.
Mtego utavunjika.
The snares will be broken.
Mtego utavunjika.
The snares will be broken.
Ninasema mtego wote wa mauti mbele yako uvunjike.
I say, any snare of death ahead of you, let it be free.
Mtego wa kufa mwisho wa mwaka uvunjike.
The snare of dying, end of the year, be broken.
Mtego wa ajali uvunjike.
The snare of accident be broken.
Mtego wa magonjwa uvunjike.
The snare of sickness be broken.
Mtego wa kutofanikiwa uvunjike.
The snare of not being succeed be broken.
Mtego unaoharibu mimba uvunjike.
The snare that takes away pregnancy be broken.
Mtego unaozuia usizae uvunjike.
The snare that stops you from having a child be broken.
Piga kelele, sema amen.
Shout, say amen.
Hapa wanaamini mitego inavunjika.
How many believe the snares are broken?
Ni lazima ivunjike kwa sababu tumefichwa katika mbawa zake.
They must be broken because we are hidden under his wings.
Kwa hiyo ni faida ya kwanza.
So that's another one, the first advantage.
Atakuokoa.
He will save you.
Atakuokoa na mtego wa mwindaji.
He will deliver you from the snare of the hunter.
Alafu kwa manyoya yake atakufunika.
And by his feathers he will cover you.
Manake hutahisi upweke.
Meaning that you will never feel loneliness.
Hautahisi upweke.
You will never feel loneliness.
Hautahisi kupungukiwa.
You will never feel lacking.
Hautahisi uko peke yako.
You will never feel as if you are alone.
Maana yeye mwenyewe alikwisha sema, sitawaacha yatima.
Because he has already said, I will never leave you as orphans.
Ni naja kwenu.
I'm coming to you.
Sitawaacha wala sitawapungukia.
I will never leave you. And I will never lack you.
Kwa hiyo Bwana atakufunika kwa manyoya yake.
So the Lord will cover you with his feathers.
Sema kwa sauti amen.
Shout again, amen.
Sema kwa sauti amen.
Shout loud, amen.
Lakini jambo lingine, hutaogopa hofu ya usiku.
Now, another thing. You'll never be afraid of the night fear.
Hutaogopa kabisa hofu ya usiku.
You'll never be afraid of the night fear.
Kabisa hutaogopa hofu ya usiku.
Surely you will never be afraid the terrors of the night.
Na mshale unaoruka usiku,
And the arrow that flies by night,
hata kama maadui wanarusha huo mshale usiku,
even when the enemies are shouting that arrow during the night,
ili ukupate bila kujua,
so that it may get you without your understanding,
Bwana ataubadilishia njia.
the Lord will swerve the way.
Bwana ataudivert kwenda kwingine.
The Lord will divert it to somewhere else.
Nasema Bwana ataubadilishia njia.
I say the Lord will divert its way.
Kila silaha iliyotumwa kwa ajili ya kuangamiza maisha yako, tunaibadilishia njia kwa jina la Yesu.
Any weapon sent in your life, we divert in Jesus' name.
Tunaibadilishia njia kwa jina la Yesu.
We divert in Jesus' name.
Tunaibadilishia njia kwa jina la Yesu.
Divert in Jesus' name.
Ay, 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 ay. Bwana wa majeshi,
Oh, the Lord Almighty,
wewe uwe kwangu kama mahali pasiri,
you be to me my place of secret.
uwe kimbilio langu.
You be my refuge.
Wakati watu wanakimbilia kwenye kambi za wakimbizi,
When people are running towards the refugee camps, I will run to you.
mimi nitakukimbilia wewe, maana najua ni hakika sitaaibika, sitafadhaika, sitapungukiwa kabisa.
For I know that I will never be put to shame. I will never be shamed. I will never be lacking at all.
Ah, piga kelele, sema amen.
Oh, shout, say amen.
Na wasomi wa mambo ya theology wanasema Zaburi hii iliandikwa na Musa.
And the people or the theologians are saying this Psalm 91 was written with Moses.
Musa alikuwa jitu la imani
Moses was a giant of faith.
lililomuona Mungu uso kwa uso,
He who saw God face to face.
lililokaa mbele za Bwana siku 40,
He dwelt before God for 40 days.
likarudi tena likakaa siku zingine 40.
And he went back again for 40 days.
Ogopa mwandiko wa mtu ambaye amekaa mbele za Bwana siku 80.
Do not play around with a person who have been before God for 8 days.
Na aliposhuka mlimani, Biblia inasema wana wa Israeli hawakuweza kuangalia uso wake,
And when he came from the mountain, the Bible says the children of Israel could never face his face or look his face,
maana uso wake ulikuwa umebadilishwa unaong'aa kama jua.
because his face was transformed and shining as a sun.
Huyu ndo anayesema kwamba ukimfanya Bwana kuwa kimbilio lako namba moja,
This is the person who says that when you make God your first refuge,
atakuokoa na mtego wa mwindaji.
he will save you from the snare of the hunter.
Mshale unaorushwa usiku gizani ukupate hautakupata,
The arrows comes to you by day will never find you,
kwa kuwa Bwana ni kimbilio lako.
because the Lord is your refuge.
Na ndio maana Biblia inasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mtu anayemtegemea Bwana ameachwa,
And that's why the Bible says, I was young person and now I'm an elder. I've never seen anyone depending on God being forsaken.
hata uzao wake wakiombaomba chakula.
Even their generation be asking or begging for food.
Wewe unayemtegemea Bwana hautaachwa, wala uzao wako hawatakuwa ombaomba, hawatakuwa watu wasio na heshima.
You who depends on God, you will never be left alone. Even your generation will never be beggars. There will never be people without respect.
Bwana atakufanya wewe na uzao wako kuwa watu wenye heshima.
God will make you and your generation a honoring generation.
Utapewa heshima wewe na uzao wako.
You'll be given respect.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
You will never be a normal person.
Hakutakuwa na kahaba miongoni mwa watoto wako.
There won't be prostitutes among your children.
Hakutakuwa na wavuta bangi miongoni mwa watoto wako.
There won't be any addicted people in your family.
Hakutakuwa na walevi miongoni mwa watoto wako.
There won't be drunkard in your children.
Hakutakuwa na majambazi miongoni mwa watoto wako, kwa sababu hakuna aliyeachwa ambaye alimtumainia Bwana.
There will be leaders in your children. Because no one has been forsaken who depended on God.
Daudi aliyemtegemea Bwana
A As David depended on God,
Mungu alimtunza yeye, akatunza na watoto wake.
the Lord kept him, kept his children.
Ninamwamini Mungu kwa ajili yako.
I trust God for you.
Atakutunza wewe, atatunza na watoto wako.
He will keep you. He will keep your children.
Atakutunza wewe, atatunza na watoto wako.
He will keep you. He will keep your children. He will keep you.
Atakutunza wewe, atatunza na watoto wako.
He will keep your children.
Hakutakuwa na wavuta bangi.
They won't be addicted.
Hata kama hivi ninavyozungumza kuna mmoja wa watoto wako ni wavuta bangi,
Even as now when I'm talking, there is one of your child is addicted.
malaika wa Bwana wamepelekwa kumtoa kwenye bangi.
Angels have been sent to deliver him free.
Malaika wa Bwana wamepelekwa kumtoa kwenye ulevi.
The angels have been sent to set him free.
Wamepelekwa kumtoa kwenye ukahaba.
Have been set free from.
Atarudi kwa Bwana kwa machozi.
They will come to the Lord with tears.
Piga kelele, sema amen, haleluya.
Shout, amen, hallelujah.
Hatuwezi kumtumikia Mungu mwenye hekima
We can never serve the wise God
akatufanya sisi pia kuwa wenye hekima, alafu watoto wetu wakawa wapumbavu.
and make us also to become wise, and our children become foolish.
Hiyo tunakataa.
That one we reject.
Kila kilichotegwa mbele ya watoto wetu,
Anything that has been set before our children, by the word of God we speak against it.
kwa neno la Bwana tunakitegua. Kwa neno la Bwana tunakivunja.
By the word of God we break it.
Kwa neno la Bwana tunakiharibu.
By the word of God we destroy it.
Kwa neno la Bwana tunakibomoa.
By the word of God we break it.
Kwa damu ya Yesu Kristo tunakiharibu.
By the blood of Jesus we break it.
Watoto wetu watafundishwa na Bwana.
Our children will be taught by the Lord.
Imeandikwa, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa nyingi.
It is written, your children will be taught by God, and their peace will increase.
Na amani yao itakuwa nyingi.
And their peace will be big.
Watoto wako watamfurahia Mungu wako.
Your children will rejoice to your God.
Watoto wako watamtumikia Mungu wako.
Your children will serve your God.
Nasema mume wako atarudi kwa Bwana. Haleluya.
Your husband will come back to the Lord. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo hapa tunapokea baraka ambazo zimeandikwa na jitu la imani.
So here we are receiving blessing that has been written by the giant of faith.
Jitu la imani Musa.
A giant of faith, Moses.
Hebu imagine Musa alimuona Mungu uso kwa uso.
Imagine Moses saw God face to face.
Alafu ndio anatuambia kwamba kama Mungu ni tegemeo lako,
And here he's telling us that if God is your refuge,
basi utakaa mahali pasiri pake Mwenyezi.
then you'll dwell to a sacred place of the Most High.
Atakufunika kwa manyoya yake.
And he will cover you with his feathers.
Hebu imagine kifaranga cha kuku kinavyokuwa comfortable ndani ya manyoya ya mama yake.
Imagine the chicks, how they are comfortable under the wings of their mother.
Hana wasiwasi juu ya mwewe, hana wasiwasi juu ya kicheche.
They are not worrying about the hawks. They are not worrying about any danger.
Anajua mbawani mwa mama niko salama.
They know under the wings of their mother they are safe.
Sasa sisi ni zaidi ya vifaranga vya kuku.
Now, we are more than the chicks of the chicken.
Sisi tuko kwenye mbawa zake Mwenyezi,
We are under the wings of the Almighty.
yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
He who made the heaven and the earth.
Na ndio maana Yesu kuna wakati aliwahi kulilia mji wa Yerusalemu.
And that's why Jesus at one point, he cried over his Jerusalem.
Akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetamani
He said, Jerusalem, oh Jerusalem, how many times I've desired to bring you together
kukukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake,
as mother chicken brings together the chicks, but you've rejected.
lakini mkakataa. Mmewaua manabii niliowatuma wawasaidie.
You killed all the prophets I sent you to help you.
Yerusalemu, Yerusalemu, kwa kuwa umekataa kukaa kwenye mbawa za Bwana,
Jerusalem, Jerusalem, because you have rejected to be under the wings of the Lord,
angalia umeachiwa ukiwa.
look at now your loneliness.
Kama unaishi bila tumaini kwa Bwana,
If you are living without the hope of the Lord, if you are born again,
kama wewe umeokoka na hautaki kukaa katika mbawa za Bwana,
and you don't want to be under the wings of the Almighty,
maana yake uta experience maisha ya ukiwa,
the meaning is you will experience the life of loneliness, the life of dry, the life hard,
maisha ya ukame, maisha ya ugumu, maisha ya kukosa vitu vya muhimu ambavyo unapaswa kuvipata.
the life of lacking your basic needs that you have to have.
Angalia taifa la Yerusalemu pamoja na Wayahudi ambao waliwaua na kuwapiga kila manabii waliotumwa na Bwana kuwakusanya kama vifaranga.
Look at Jerusalem with the Jews, those who beat and killed the prophet that were sent to them to correct them as the chicks.
Mpaka leo wanapigana vita.
Until today, they are still fighting the war.
Hakuna wakati wanapumzika.
No time they are resting.
Kama wewe hutaki kumtumaini Bwana
If you don't want to depend on God, and you are depending on your own understanding, you are leaning on your finances, you say, I'm educated, I can be employed Anywhere.
na unategemea akili zako, unategemea pesa zako, unasema mimi ni msomi, naweza kuajiriwa popote, Siwezi kumtegemea Mungu, nitajitegemea mwenyewe, maana nimesoma.
I can never depend on God. I will depend on my own, for I am educated.
Biblia inasema kwa kuwa umekataa
The Bible says, because you have rejected
kukusanywa kama kuku, kama vifaranga vya kuku,
to be corrected as the chicks of the chicken,
maisha yako yameachiwa ukiwa.
your life has been freed to loneliness.
Kwa sababu hiyo sasa, kama mtu anayekataa kumtumaini Bwana na kuwa na maisha ya ukiwa,
Because of that now, if a person who rejects God, they become a life of loneliness.
maana yake anayemtegemea Bwana anatakiwa kuwa na maisha yaliyostawi.
That means those who depend on God, they need to have a life that thrives.
Kwa sababu hiyo ustawi katika maisha yako.
So therefore, thrive in your life.
Kama unamtegemea Bwana, stawi kwenye maisha yako.
If you are depending on God, thrive on your life.
Kama unamwamini Mungu, stawi kwenye maisha yako.
If you trust in God, thrive in your life.
Nasema stawi kwenye maisha yako.
I say thrive in your life.
Piga kelele, sema nitastawi.
Shout, say, I will thrive.
Biblia inasema wajapoanguka elfu
The Bible says, 1,000 may fall
ubavuni pako,
at your side,
naam 10,000 mkono wako wa kuume,
10,000 at your right hand,
hata hivyo hautakukaribia wewe,
but it will not come near you.
ila kwa macho yako utatazama
By your eyes you will see
na kuyaona malipo ya wasio haki.
and see the punishment of the wicked.
Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu.
Because if you make the Most High your dwelling,
Labda niseme kwa kuwa umemfanya Bwana kuwa kimbilio lako
let me say, because you have made the Most High your dwelling,
na umemfanya aliye juu kuwa makao yako.
and you have made the one who is on high your refuge,
Wewe acha aliye juu awe makao yako.
let the Most High be your refuge.
Usitegemee ile nyumba yako ya kupanga ukasema haya ndio makao yangu.
Do not depend on your rental house, say, this is my home.
Wala usitegemee ile nyumba uliyojenga ukasema haya ndio makao yangu.
Even the house that you have built, that this is your refuge.
Acha Bwana awe makao yako.
Let the Lord be your refuge.
Nasema acha Bwana awe makao yako.
I say, let the Lord be your refuge.
Jamani, Bwana ni makao ya milele.
I say the Lord is eternal refuge.
Hakuna atakayetuondosha.
No one will take us away.
Hizi ni baraka zinazofuatana na watu ambao Bwana ni kimbilio lao.
These are the blessings that comes to the people that the Lord is their refuge.
Watu ambao wamekaza kumpenda Bwana, wamekaza kumfuata,
The people that loves the Lord. The people that follow him.
wameachana na uovu,
They have forsaken evil.
wanamtumikia Mungu kwa uaminifu, wako tayari kumtolea zaka kwa uaminifu.
They serve God with faithful. They are ready to give tithes faithfully.
Alama inayoweza kuonyesha wewe unamtumaini Bwana
One of the signs that can show you are depending on trusting the Lord
ni pale unapokuwa tayari kutii maelekezo.
is when you are ready to obey the instruction.
Huwezi kusema unamtumaini Bwana wakati unatii mara moja moja.
You can't say you're trusting the Lord while you are not consistent.
Na watu wengi maisha yenu yatadumaa sana, hayatafanikiwa kwa sababu mnapambana sana kutii.
And many of you, your life might not thrive because you are struggling in obedience.
Yaani nyinyi mko pale mnashindana na kweli.
You are there fighting with the truth.
Maandiko yanasema kuna watu washindanao na kweli kwa kutenda kinyume.
The Bible says there are people competing with the truth by doing the opposite.
Kwa hiyo sikiliza, kila wakati unapofanya kinyume cha maagizo ya Bwana,
Now listen. Every time you are applying the opposite of the instruction of the Lord, look at me now.
niangalieni hapa. Angalia, inua uso wako nitazame hapa.
Lift up your face and look at me.
Nitazame hapa kila mmoja.
Lift up your face and look at me.
Kila wakati unapofanya kinyume cha maagizo ya Bwana,
Every time you are acting against the instruction of the Lord,
unahesabiwa kwamba wewe unashindana na kweli
you are counted as the one who is competing with the truth
kwa kufanya kinyume cha maagizo.
by doing against the truth.
Sasa hilo ni jambo ambalo litasababisha wewe kuwa na maisha ya ukiwa,
Now that will cause you to have a loneliness life.
maisha yasiyokuwa na kibali, yasiyokuwa na neema.
A life has no favor. A life with no grace.
Lakini ninakuombea Bwana akupe roho ya utii kama Yesu mwenyewe alivyokuwa mtii.
But I pray for you. May the Lord give you the spirit of obedience. As Jesus was obedient, may you have the spirit of obedience.
Wewe nawe uwe na roho ya utii. Sema kwa sauti amen.
Shout loud, amen.
Na maandiko yanasema ikiwa Bwana ni kimbilio lako namba moja,
Now the scripture says, if the Lord is your first refuge,
baraka nyingine itakayokupata ni hii:
another blessing that will come to you is this.
mabaya hayatakupata wewe.
Evil will never Find you.
Wala tauni haitakaribia hema yako.
Even sickness will come near your tents.
Ninatamka neema hii sawasawa na Zaburi ya 91
I speak this grace according to Psalm 91, verse 10.
mstari wa 10. Baraka hii ni kwa ajili ya wale wote wanaomtumikia Mungu kwa juhudi,
This blessing is for those who are serving the Lord,
wanaojitahidi kumtii katika maagizo yake,
those who are working hard in obeying his instructions.
wanajitahidi kuhudhuria ibada, wanajitahidi kutoa zaka, wanajitahidi kufanya huduma kanisani, wanaimba praise, wanaimba kwaya, wanadeki kanisa, wanadeki vyoo vya kanisa, wanatoa michango ya shirika la Injili.
You come to the devotions. You are giving tithe. You are serving in the church. You are in the praise team. You are in the choir. You are cleaning the church. You are cleaning the toilet. You are giving contribution.
Walitoa awamu ya kwanza, wakatoa awamu ya pili, wakatoa awamu ya tatu, bado wanaendelea kutoa.
You gave the first round. You gave the second round. You gave the third round. And you keep giving.
Mabaya yasikupate wewe.
The harm will never find you.
Nasema mabaya yasikukaribie, mabaya yasikupate, wala magonjwa yasikaribie nyumba yako, magonjwa yasikaribie hema yako.
No harm will come close to you. No harm will find you. No sickness come near your tent. No sickness to your tent.
Bwana akuepushe na magonjwa, Bwana akuepushe na tauni, Bwana akuepushe na mikosi, akuepushe na balaa, akuepushe na laana, akuepushe na ajali, akupe kibali ukafanikiwe.
May the Lord save you from sickness. May the Lord save you from disaster. May the Lord save you from curse and save you from disasters. Save you from curse. May He save you from accidents. May He give you favor. Successful.
Anasema mabaya hayatakupata wewe,
He says no harm will get you.
wala tauni haitakaribia hema yako.
Even no disaster or sickness come near your tent.
Hata kama kuna tauni imekaribia hema yako, ninaifukuza kwa neno la Bwana.
Even when there is a sickness near your tent, I take it away in Jesus' name.
Hata kama kuna magonjwa yamekaribia nyumba yako, nayafukuza kwa neno la Bwana.
Sickness nearby your house, in Jesus' name.
Hata kama kuna umaskini umekaribia nyumba yako, nafukuza kwa jina la Bwana.
Even if there is,
Biblia inasema mauti imepandia madirishani,
the Bible says death comes in through the windows.
halafu inataka ikatilie mbali vijana walioko ndani.
And he wants to get the young people who are inside.
Maadamu umemtegemea Bwana, hiyo mauti irudishwe nyuma.
As long as you have depended on God, may that death be taken back.
Hiyo mauti irudishwe nyuma.
May death be taken back.
Hiyo mauti irudishwe nyuma.
Taken back.
Hiyo mauti irudishwe nyuma.
That death be taken back.
Hiyo mauti irudishwe nyuma kwa jina la Yesu aliye hai.
That death be taken back. In Jesus' name.
Sema amen.
Say amen.
Jamani, yani speaker zinaongea vizuri. Unaweza ukahubiri mpaka kesho eti. Hapo nimegundua hizi mic ni nzuri, nitaziagiza nyingi. Niwauzie wachungaji kwa bei tu nzuri. Kwa sababu mic kama hii hapa mjini bila 700,000 upati. Lakini nimegundua siri ya urembo. Ni nzuri sana. Si mnasikia inavyochambuka? Yaani mimi iko chambu chambu sana. Yaani kama unakula chapati ya maziwa. Ulishakulaga zile chapati zinazochambuka? Ndio hii mic inachambuka kweli. Alafu uchoki. Sema amen.
Shout amen.
Sema tena amen.
Shout again amen.
Umekuwa ukijitahidi kumtumikia Bwana.
You have been working hard in serving the Lord.
Ukiamka usiku wa manane kuomba, unatoa sadaka zako, unatoa fungu la 10, unatoa michango mbalimbali ya kanisa.
Waking up midnight and praying. Giving up your offerings. Giving up your tithe. Giving up different kind of contribution for the church.
Umekuwa mdau mwaminifu katika shirika la Injili.
You have been a faithful servant in our...
Bwana asema hivi,
The Lord says this.
maadamu umeyafanya hayo yote, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako,
Because you have done all this, no harm will befall you. No disaster come near your tent.
kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake, mikononi mwake watakuchukua, hautajikwaa mguu wako katika jiwe.
For the Lord will command his angels. In their hands they will carry you. You will never...
Hilo andiko alikuwa ameandikiwa Yesu,
That scripture was for Jesus.
na hii ndio original ya lile andiko ambalo shetani alimletea Yesu pale kwenye majaribu.
And this is the origin of the verse that the devil told Jesus when he was tempting him.
Utakuwa unasubiri nikiweka nukta alafu unaanza, kwa sababu kuna saa huwa na edit. Sasa ukifuatisha sana unashindwa namna ya kukata. Sema amen.
Amen.
Na hii ndio original ya lile andiko ambalo shetani alimletea Yesu kwenye yale majaribu.
And this is the origin of the scripture that the devil quoted when he was tempting Jesus.
Na shetani alirikoti vibaya.
And the devil quoted it against.
Alipunguza context yake.
He reduced some content from it.
Alimwambia Yesu, jitupe.
He told Jesus, allow yourself.
Jitupe.
Fall.
Jitupe mwenyewe.
Fall.
Throw yourself. Kwa jitupe.
Ukijitupa, imeandikwa atakuagizia malaika.
If you fall, it is written, he will command the angels.
Lakini haikuandikwa kwamba Yesu ajitupe.
But it was never written that Jesus will fall.
Ilikuwa imeandikwa huyu Mungu unayemtumikia kwa moyo wako wote atakuagizia malaika zake
But it was written, this God that you are serving with all your heart, he will command his angels
wakulinde katika njia zako zote.
to guard you in all your ways.
Manake kila unapomtumikia Bwana kwa uaminifu,
Meaning every time you are serving God faithful,
Bwana anapeleka malaika wanakulinda kwenye njia zako zote.
the Lord commands the angels to guard all your ways.
Na kama malaika wanakulinda kwenye njia zako zote,
And if the angels guard you all through your ways,
manake shetani haruhusiwi kusababisha ajali kwenye safari yako.
meaning that the devil is not allowed to cause accident in your journey.
Haruhusiwi kukukwaza hata kwenye jiwe,
He's not allowed to even strike your foot on the stone.
kwa sababu Bwana anakulinda kwenye njia zako zote.
Because the Lord is keeping you in all your ways.
Na mimi nakwambia kwa neno la Bwana, unayempenda Yesu na unamtumainia, unalindwa kwenye njia zako zote, unalindwa kwenye safari zako zote, unalindwa kwenye biashara zako zote, unalindwa kwenye masomo yako yote, unalindwa kwenye ndoa yako yote, unalindwa kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai.
And I speak to you by the word of the Lord. You who love Jesus and depend on him, you are protected on all your ways. You are protected in all your journeys. You are protected in all your business. You are protected at your studies, in your marriage, everywhere. In Jesus' name.
Anasema mikononi mwao watakuchukua,
And says they will lift you up in their hand,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
so that you will not strike your foot against a stone.
Sema amen, haleluya.
Shout hallelujah.
Hivi wangapi wanaamini malaika wa Bwana wamepelekwa kwenye njia zao?
How many of you believe the angels have been sent to your way?
Kwa hiyo unaposafiri, kama Bwana amepeleka malaika wakulinde kwenye njia zako zote,
So as you travel, if the Lord has commanded the angel to keep you all your ways,
kwenye safari zako zote, hii ina maana ondoa mawazo ya kupata ajali.
through your whole journey, this means take away the fear of accidents.
Hivi unajua kuna mtu akisafiri na basi kwenye kichwa chake anawaza ajali tu.
You know there are people when they travel in the bus, they only think about accidents in their mind.
Ukisafiri na ndege unawaza, Mungu nikianguka hapa ndio mwisho tena huu.
You are in the plane, you think, oh God, if the plane goes down, it's the end.
Lakini umesahau kwamba wewe umefichwa katika mbawa zake.
But you are forgetting that you are under his wings.
Na isitoshe malaika wa Bwana wamepelekwa wanakulinda kwenye njia zako zote.
Not only that, but the angels have been commanded to keep you all your ways.
Andiko hili sio kwa ajili ya Yesu peke yake, ni kwa ajili yetu wote tunaomcha Bwana, ambao Bwana ni kimbilio letu na msaada wetu.
This scripture is not only for Jesus himself, it's only for us, those who fear the Lord. Those who Jesus is our refuge and our help.
Kwa kuwa malaika ni watumishi wa Mungu wanaotumwa kutuhudumia sisi wateule wa Mungu.
Because the angels are the servant of God who are sent to serve us who we are children of God.
Hivi unaelewa malaika wako pale kwa ajili ya kutumwa kuwahudumia watakatifu?
Do you know that the angels are there to be sent to serve the saints?
Unaamini hilo?
Do you believe that?
Hapo ulipokaa kuna malaika mmoja amesimama pembeni yako.
Where you are sitting, there's an angel standing by your side.
Kwa hiyo adui hawezi kukugusa.
So the enemy can never touch you.
Akijaribu kukugusa na katwa upanga anaangukia kule.
When he tries to touch you, on their side.
Sema kwa sauti amen. Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, aliyeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu yote aliyo nayo Baba
The Bible says, Jesus tells his disciples, he who saw me, have seen the Father. Because those that the Father has, he has given them to me.
amenipa mimi. Sasa hii ndiyo tafsiri.
So this is the translation.
Zile baraka zote alizopewa Yesu, zile baraka zote alizopewa Yesu
Not all the blessing that Jesus was given, he has given them to us.
ametupa sisi. Ile mamlaka aliyopewa Yesu ametupa sisi.
The authority given to Jesus, he has given them to us.
Ule ulinzi aliyopewa Yesu duniani,
The keeper that Jesus was given on earth, the angels, the security of angels.
ulinzi wa malaika, maadamu Yesu ameshaenda zake mbinguni, na kwa kuwa mbinguni hakuhitaji ulinzi,
As long as Jesus is in heaven, and because in heaven he doesn't need security, because there's no devil there, there's no enemies.
kwa sababu hakuna shetani, hakuna maadui. Duniani ndio kuna maadui.
Here on earth is where there are enemies.
Sasa ule ulinzi wote aliopewa Yesu
Now the security that was granted to Jesus, we have been given that security by Jesus.
tumepewa sisi na Yesu. Yesu ametupa sisi.
Jesus has given that to us.
Alafu Yesu alikuwa amepewa mamlaka.
Now Jesus was given the authority.
Hii Zaburi hapa nitakuonyesha
Now this psalm here, I will show you.
ile mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui
The authority to step on the serpent and the scorpion and all the authority of the enemy.
aliyekuwa amepewa kwanza ni Yesu.
The first person to be given was Jesus.
Angalia katika huu mstari hapa,
Now, look at this verse here.
mstari wa 13.
Verse 15.
Sio kama kuna mtu ananifuatilia umeshajichokea. Umechoka?
Are you following me?
Umechoka?
Are you following me?
Wangapi wananifuatilia?
How many are we together?
Punga mkono wananifuatilia. Kuna watu wanasoma message. Achana na mambo ya simu, fuatilia ibada. Utaingiwa na mapepo huko kanisani unaangalia WhatsApp. Sema amen.
Shout amen.
Angalia mstari wa 13.
Look at verse 13.
Huu mstari wa 11 na wa 12 na wa 13,
Verse 11, verse 12, and verse 13.
huu ulikuwa ni unabii unaomhusu Yesu.
These were the prophets concerning Jesus.
Haya maandiko yalikuwa yanamzungumzia Yesu.
These scriptures were talking about Jesus.
Ndio Mungu alikuwa amemwambia atamwagizia malaika watamchukua kwenye njia zake zote.
And that's why the Lord promised him that he will send the angels to guard all his ways.
Watamlinda.
They will keep him.
Na Ibilisi alijua hilo.
And the devil knew that.
Sasa angalia mstari wa 13.
Now look at verse 13.
Anasema utakanyaga simba na nyoka
He says, you will tread upon lion and the cobra.
na mwana simba na joka,
The lion and the cobra.
utawaseta kwa miguu.
You will trample.
Umesikia? Utawakanyaga simba na nyoka,
You will tread upon lion and cobra.
mwana simba na joka,
You will trample the great lion and the serpent.
utawaseta kwa miguu.
You will trample them.
Hii mamlaka ya kukanyaga simba na nyoka na joka na mwana joka
The authority to tread upon lion and cobra and the great lion and serpent was given to Jesus.
alikuwa amepewa Yesu. Na Yesu alipokuja duniani akaitumia mamlaka hiyo kukanyaga magonjwa, kukanyaga dhambi.
When Jesus came on earth, he used the same authority to tread on sickness, to tread on sin.
Maandiko yanasema kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa duniani
The scripture says, by this reason, the Son of God was revealed on earth,
ili azivunje kazi za shetani.
so he may destroy the work of the devil.
Yesu alipewa hiyo mamlaka.
Jesus was given that authority.
Lakini sasa Yesu ametupa sisi mamlaka ile ile aliyopewa yeye.
Now, but Jesus has given us the same authority that was given to him.
Akawaambia mitume na sisi pia.
He told his disciples and also us
Katika Luka sura ile ya 10 mstari wa 19
in the book of Luke 10:19.
anasema, tazama nimewapa mamlaka yote
He says, now I have given you all the authority to trample on the lion and the scorpions
ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kuwazuru.
and all the powers of the devil, and nothing will harm you.
Alichopewa Yesu
That what was given to Jesus is what you are given also.
tumepewa sisi pia. Mamlaka aliyopewa Yesu umepewa wewe pia.
The authority given to Jesus, you are also given.
Kwa hiyo usitembee kama mtu mnyonge.
Do not work as a weak person.
Kuna mtu hajanielewa. Alichopewa Yesu umepewa wewe.
Somebody has not understood me. What was given to Jesus, you are given to you.
Sasa kwa nini unatembea kama mtoto wa maskini?
Why are you walking as a poor child?
Kwa nini unatembea kama mtoto wa kapuku?
As a child of a poverty family?
Tembea kama mwana wa mfalme.
Walk as a son and a daughter of the king.
Na Biblia inasema sisi tu uzao wa kifalme,
And the Bible says we are the generation of the king,
ukuhani mtakatifu, watu wa miliki ya Mungu,
the holy priest, the people of the inheritance of God,
tupate kuzitangaza fadhili za Bwana.
been called to pronounce
Tupate kuzitangaza fadhili za Bwana.
the goodness of God.
Biblia na Yesu anawaambia wanafunzi wake, aliyeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu yote aliyo nayo Baba
Jesus tells his disciples, whoever sees me, have seen the Father. Because all that I have the Father, he has given them to me.
amenipa mimi, na mamlaka aliyonipa sasa ninawapa ninyi.
And all the authority that was given, I give them now to you.
Atakayewaona ninyi ameniona mimi.
Whoever sees you, have seen me.
Manake anayekuona wewe amemuona Yesu ndani yako.
The meaning is who?
Haleluya!
Jesus in you.
Ai, yani sijui kama kuna mtu anaelewa au utakuwa umepigwa ganzi.
I don't know if somebody understands me here.
Jamani, anayenielewa asimame juu aruke aseme amen.
If you understand me, stand up and jump. Amen.
Sikiliza.
Listen.
Nguvu ya mamlaka ya ufalme wa Mungu
The power of the authority of the kingdom of God
iko katika ufahamu.
is in understanding.
Sikiliza.
Listen.
Maandiko yanasema nanyi mtaijua kweli,
The scripture says, and you will know the truth,
na hiyo kweli itawaweka huru.
and the truth will set you free.
Hauwezi kuwa huru nje na kweli unayoifahamu.
You can never be free outside the truth you know.
Sikiliza, narudia.
Listen, I'm repeating it again.
Mamlaka ya Mungu
The authority or the powers of God
inatenda kazi kwa kadiri ya kiwango cha ufahamu ulicho nacho.
is working according to the understanding you are possessing.
Maandiko yanasema nanyi mtaijua kweli,
The scripture says you will know the truth,
halafu hiyo kweli itawaweka huru.
and the truth will set you free.
Huwezi kuwa huru zaidi ya kiwango cha ukweli unaojua,
You can never be free than the level of the truth you know.
na uzima wa milele ndio huu.
And the Of life is this,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
that they may know you one true God
na Yesu Kristo uliyemtuma.
and Jesus Christ, he whom you sent.
Sasa Yesu amesema, jamani, mkiniona mimi mmemwona Baba,
Now Jesus has said, guys, if you see me, you have seen the Father.
kwa sababu yote aliyo nayo Baba ni yangu.
Because all that the Father has is mine.
Alafu Yesu anawaambia wanafunzi, atakayewapokea ninyi amenipokea mimi, kwa sababu aliyonipa Baba
And Jesus tells his disciples, whoever receives you has received me. Because whatever the Father has given me, I have given to you.
nimewapeni, na kama Baba alivyonipenda na mimi nikawapenda, kama Baba alivyonipenda akanituma na mimi nikawapenda, sasa nawatuma ninyi kama Baba alivyonituma mimi, kwa mamlaka ile ile nawatuma na nyie.
And as the Father loved me, and I loved you. As the Father loved me and sent me, and I also loved you. And now I sent you. As the Father sent me, with the same authority, I send you.
Atakayewaona ninyi ameniona mimi, atakayewaamini ninyi ameniamini mimi.
Whoever sees you will see me. Whoever believes you believes me.
Kwa hiyo msiogope.
So don't be afraid.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unajua shetani huwa anatukamata kwa sababu gani?
Now you know why the devil is capturing us.
Mitego ya shetani huwanasa wengi kirahisi
The snares or the traps of the devil traps many people very easily
kupitia mlango wa ujinga.
through the doors of foolishness.
Biblia inasema, bali ninyi msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo hakika mapenzi ya Bwana.
The Bible says, but you do not be foolish, but understand what is the will of God.
Sisi hatuko katika fungu la wajinga.
We are not in the group of foolish.
Sisi ni watu tunayejua mapenzi ya Bwana.
We are the people who know the will of the Lord.
Kwa hiyo shetani hawezi kutukamata.
Because
Piga akasema, shetani niachie, sogea mbali, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na huduma yangu, kaa mbali na watoto wangu, kaa mbali na wokovu wangu, kaa mbali na afya yangu, kaa mbali na uchumi wangu, kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Si kama kuna mtu anaelewa vizuri injili hapa.
I don't know if somebody understands here.
Aya, tuendelee kuamka usiku wa manane. Roho Mtakatifu ananiambia kama watakuwa waaminifu kuamka usiku wa manane, nitafungulia bomba la baraka kupitia neno langu. Haleluya.
Let's continue waking up at midnight and pray. The Holy Spirit is telling me, if you keep waking up at midnight, I will be faithful to open the blessings.
Hii ni sauti Bwana ameniambia hapa, anasema kama watakuwa waaminifu kuamka usiku wa manane, nitafungulia bomba la baraka
This is the voice I'm hearing now. If you be faithful in waking up at midnight, I will open the blessings
kupitia neno langu.
through my word.
Biblia inasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
The Bible says, this word that I'm telling you today is the spirit and it is life.
Kila atakayelitenda neno atapata mema.
Whoever does the word will get good things.
Chukua hatua kulitendea neno kazi, utaona mema yanakufuatilia, utaona mema yanakufukuzia.
Take the step and apply the word. You will see the word coming after you. You will see.
Ya. Na lile andiko la pale Mwanzo
And the scripture that you read earlier, verse 1,
mstari wa kwanza anasema aketie mahali pa siri pake aliye juu.
says, he who dwells in the shelter of the Most High.
Nimekuambia hii Zaburi mara nyingi ilikuwa inamuelezea Yesu.
I told you this psalm so often speaks about Jesus.
Manake kila kitu kinachomhusu Yesu kinatuhusu sisi.
Everything concerning Jesus is also concerning us.
Na Yesu anapokuja katika Agano Jipya, Yohana sura ya 15, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
And when Jesus comes in New Testament, John 15 says, dwell in me and I in you.
Akae ndani yangu na mimi ndani yake atazaa sana.
Whoever dwells in me and I in him will bear fruit. They will bear fruit.
Atazaa sana. Na Zaburi anasemaje?
And the psalm, what does it say?
Aketie mahali pasiri kwake aliye juu atajificha kwenye mbawa zake Mwenyezi.
He who dwells in the shelter of the Most High, he will hide in the wings of the Most High.
Mabaya hayatakupata, utakuwa salama.
No harm will follow you. You will be safe.
La, ingia ndani ya Yesu. Haleluya. Yaani mimi nasikia raha sana, hii injili ni tamu.
I feel so happy. The gospel is so sweet.
Tamu sana.
So sweet.
Ninakuombea.
And I pray for you.
Ninakuombea.
I pray for you.
Mtego wowote wa adui
Any snare of the enemy
uliotegwa ukanasa eneo lolote la maisha yako,
that has been set and trapped any area of your life, by this word of the Lord,
kwa neno hili la Bwana, huo mtego uvunjike, huo mtego ukuachie, mtego wa utasa ukuachie, mtego wa umaskini ukuachie,
that snare be broken. That trap be broken. The snare of barren be broken. The snare of poverty be broken.
mtego wa kutokuzaa watoto wa kimwili ukuachie,
The snare of having no children free you.
mtego wa magonjwa ukuachie,
The snare of sickness Free from you.
Mtego wa kukata tamaa na kurudi nyuma ukuachie.
The snare of giving up, free from you.
Roho ya uzito inayokufanya usiamke usiku ikuachie.
The spirit of heaviness, free from you.
Roho ya usingizi mzito ikuachie.
The spirit of heavy sleep, free from you.
Roho ya kuchoka kupita kawaida ikuachie.
The spirit of tiredness than normal, free.
Roho ya hofu ya kuchukua hatua ya kibiashara ikuachie.
The spirit of fear that does not allow you to take steps, free.
Piga kelele, sema achia. Achia.
Free.
Achia.
Free.
Aya, piga kelele, sema amen.
Shout again, say amen.
Kuna mtu anasikia kubarikiwa.
Does somebody feel being blessed here?
Kuna mtu anasikia maadui wanapigwa mbele yako.
Is somebody feeling their enemies be hit ahead of them?
Lakini faida nyingine ya mtu ambaye amekubali kujificha katika uvuli wake Mwenyezi,
But another advantage of a person who have accepted to be hidden under the sacred place of the Most High,
amemfanya Bwana kuwa kimbilio lake namba moja.
you've made the Lord to be your first priority, your refuge.
Amemfanya Bwana kuwa msaada wake.
You've made the Lord your help.
Biblia inasema mtu huyo
The Bible says this person,
ataniita nami nitamuitikia.
they will call upon me and I will hear them.
Nitakuwa pamoja naye taabuni,
And I will be with them in trouble.
nitamwokoa na kumtukuza.
I will deliver them and honor them.
Uwe na uhakika maadamu unamtegemea Bwana,
Be sure as long as you're serving the Lord,
maana Bwana ni tumaini lako,
because the Lord is your help.
maana Bwana ni msaada wako.
As long as the Lord is your help,
Umeokoka, unampenda Yesu na umeachana na dunia,
you are born again, you love Jesus,
utamuita Mungu naye atakuitikia.
you will call upon God and he will answer you.
Kila unapopiga magoti lazima Bwana akuitikie.
Every time you kneel, the Lord will hear you.
Ukisema Baba, Mungu atasema mimi hapa.
When you say Father, and he will say, I am here.
Ukiita Yesu atasema mimi hapa.
When you call Jesus, he will say, here I am.
Na kwa taarifa yako, kama unapitia kwenye taabu yoyote,
And by your information, if you're going through any trouble,
Bwana yuko pamoja na wewe katika hiyo taabu.
the Lord is with you in that trouble.
Bwana yuko pamoja na wewe katika hiyo shida.
The Lord is in you in that challenge.
Bwana yuko pamoja na wewe katika hilo jaribu.
The Lord is with you in that trouble.
Bwana yuko pamoja na wewe katika hiyo vita ya ndoa yako.
The Lord is in you in that battle of the marriage.
Bwana yuko pamoja na wewe katika hiyo vita ya watoto wako.
The Lord is in you in that battle with your children.
Bwana yuko pamoja na wewe katika hiyo vita ya huduma.
The Lord is with you in that battle of ministry.
Yuko pamoja na wewe katika kila jaribu unalopitia.
He is with you in every temptation you are facing.
Yuko pamoja na wewe.
He is with you.
Amesema hata kuacha, hata kupungukia, atakuokoa, atakutukuza, atakuweka mahali pa juu penye nafasi, na hatua
He says he will never forsake you. He will never lack you. He will save you. He will honor you. He will lift up to a place, and your steps,
zako atazitengenezea nafasi, atazifanyia nafasi.
he will make a way for them. He will make a path for them.
Nawe utasikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuate.
And you will hear the voice behind you telling you, this is the way, follow it.
Njia ni hii, ifuate.
This is the way, follow it.
Kwa sababu katika kila jaribu Mungu ameweka mlango wa kutokea.
Because in every temptation, the Lord has made a way out.
Hakuna jaribu la milele.
There is no eternal temptation.
Unatoka kwenye hilo jaribu.
You are coming out from that temptation.
Mwamini Mungu.
Trust in God.
Mwamini Mungu.
Trust in God.
Ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa tashwishi.
Take away fear. Take away fear. Take away fear.
Kama umemwona yule binti kwamba anakufaa kuwa mke wako, ondoa mashaka, chukua hatua.
If you see that lady is sweet to your wife, don't worry. Take a step.
Bwana yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Kila utakalofanya kwa mkono wako litafanikiwa.
Everything you do with your hands will be succeed.
Biblia inasema nawe utakusudia neno, nalo litathibitika, na mwangaza utaziangaza njia zako, na mwangaza utaziangaza njia zako.
The Bible says you will aim at anything and it will come true. And the right will shine upon your way, and light will shine upon your way. You will never stop, because it is written, in all things
Hautakwama, kwa sababu imeandikwa, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
we are victorious, more than victorious, in He who loved us.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
We can do all things through He who strengthens us.
Roho Mtakatifu yuko hapo pamoja na wewe ili akutie nguvu, ili akusaidie.
The Holy Spirit is here with you to strengthen you, to help you.
Yeye mwenyewe anasema usiogope, kwa kuwa mimi ni Mungu wako, kwa kuwa mimi ni baba yako.
He says, don't be afraid, for I am your God, for I am your Father. I will help you.
Nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu, nikikwambia usiogope, nitakutia nguvu.
I will hold you by my hand. I'm telling you, don't be afraid. I will encourage you.
Wowote waliojikusanya kinyume cha maisha yako, lakini sio kwa kusudi langu.
All that have come against your life, not by my purpose.
Wowote waliojikusanya lakini si kwa kusudi langu, watarudishwa nyuma kwa njia saba.
Those who have come together, not by my purpose, they will be scared back. From Ways, every weapon, every weapon that has been made to harm your life, that weapon has been destroyed.
Kila silaha, kila silaha iliyotengenezwa ili izuru maisha yako, hiyo silaha imevunjwa, hiyo silaha imeharibiwa.
That weapon has been destroyed.
Kila kikao kilichokaa kikao kikakusema kwa lengo la kuharibu maisha yako, hicho kikao kimevurugwa, hicho kikao kimevurugwa, hicho kikao kimevurugwa, hicho kikao kimevurugwa.
Every meeting that has been set a meeting to say, to harm your life, that meeting has been destroyed. That meeting has been destroyed. That meeting has been destroyed. That meeting has been destroyed.
Huo mpango, huo mtego uliotegwa barabarani ili uzuie hatua zako umevunjika saa hii, umevunjika saa hii, umevunjika saa hii, umevunjika saa hii.
That snare that has been set on the road to stop your steps has been broken now. Has been broken now. Has been broken now. Has been broken now.
Na Bwana Mungu wako anakutegemeza kwa roho ya wepesi.
And the Lord your God will stand you.
Ile roho ya uzito kwenye miguu yako imeondolewa kwa neno la Bwana, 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 imeondolewa kwa neno la Bwana.
The spirit of heaviness under your feet has been taken away by the word of God. Has been taken away by the word of God. Has been taken away by the word of God. Has been taken away by the word of God.
Anayeamini asimame juu, aruke aseme amen.
Somebody stand up and say amen.
Ya.
Yes, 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 yes.
Ninaziona njia zilizonyooka, njia zilizonyooka kwenda uzimani, kwenda kwenye mafanikio, kwenda kwenye baraka, kwenda kwenye kustawi.
I see straight ways. Straight path towards eternal life, towards success, towards blessing, towards thriving.
Na Biblia inasema waliopandwa katika nyua za Bwana
And the Bible says, those who have been planted under the feet of the Lord,
watastawi katika nyumba ya Mungu, watazaa matunda, watakuwa na utovu hata wakati wa uzee wataendelea kuzaa.
they will thrive in the house of the Lord. They will bear fruit. They will have life. Even at their age, old age, they will continue bearing fruit.
Na maandiko yanasema mwenye haki ambaye Bwana ni tumaini lake
And the scripture says, are righteous, the one that the Lord is their refuge,
atastawi kama mtende,
they will thrive like a palm tree.
halafu atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
And they will become like a
Kama mwerezi.
hapo sasa
Mwerezi, sema tu mwerezi.
mwerezi.
Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
They will thrive as a tree from Lebanon.
Lakini nafikiri mwerezi unaitwa cedar tree, nafikiri kitu kama cedar.
Kitu kama cedar tree.
Cedar tree.
Kitu kama cedar tree.
Kwa hiyo utakuwa kama mwerezi.
So you will thrive as a cedar tree.
Sasa nataka nieleze kwa nini mwenye haki anastawi kama mtende.
Now I want to say, why is the righteous thriving like a cedar tree?
Nikimaliza kuelezea nitakuombea na nitaweka mkono wangu juu yako nitamke baraka ya Bwana,
And after I explain, I will pray for you. And I will lay my hand upon you and speak the blessing of the Lord.
na baraka hiyo itakuwa na maisha yako.
And the blessing will be on your life.
Na kwa kuwa umemtumikia Bwana katika shirika la Injili, Bwana amefungua madirisha na neema ya baraka juu ya maisha yako.
Because you have served the Lord, the Lord has opened the windows and doors of blessing upon your life.
Kwa kuwa hautabaki kama ulivyo.
You will never remain the same.
Kwa kuwa umemfanyia Bwana heshima katika Injili, sawasawa na yule mwanamke aliyevunja kibweta cha marhamu ya bei ghali.
Because you have honored the Lord in the gospel. According to the woman who broke the expensive perfume,
Bwana alisema tendo la huyu mwanamke halitasahaulika.
the Lord said the act of this woman will never be forgotten.
Kila itakapohubiriwa Injili, tendo hili litakumbukwa
Every time the gospel will be preached, this will be remembered.
na litatajwa kwa kumbukumbu zake.
And you will be speaking and remembered according to her.
Umeifanya Injili ya Yesu Kristo kuonekana ya thamani.
You have made the gospel of Jesus Christ to be valuable.
Tendo uliolifanya katika shirika la Injili
The act you have done towards our organization of the gospel
limefanyika kumbukumbu katika ufalme wa mbinguni.
has been made a reminder in heaven.
Kila mahali vyombo vya Injili vitakapopaza sauti,
Everywhere the gospel instrument will be shouting,
tendo lako litakumbukwa.
your action will be remembered.
Na kwa sababu umeyafanya hayo kwa ajili ya Bwana,
And because you have done all that for the Lord,
Bwana anakwenda kukustawisha kama mtende
the Lord is going to thrive you as a cedar tree.
na anakwenda kukuongeza kama mwerezi wa Lebanoni.
And is going to increase you as a tree from Lebanon.
Sema amen, haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini ustawi kama mtende wa jangwani?
Why thriving as a palm tree on the desert?
Sikiliza, sikiliza asili ya mtende.
Listen, listen. Listen the secret of the palm tree.
Mtende unastawi
The palm tree thrives
mvua inyeshe,
when it's raining or when the sun.
jua liwake, mtende unastawi.
The palm tree will continue thriving.
Kuna mitende katika nchi za majangwa,
There are palm trees in places where there's deserts.
mahali ambapo kuna watoto wamezaliwa mpaka wakawa watu wazima, hawajaona mvua zikinyesha.
Places where children were born until they become old, never seen the rain.
Lakini kuna mitende, na mitende inakuwa, inastawi, inazaa matunda na inatoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi za Waarabu.
But you find out there are palm trees. And these palm trees are growing. They thrive. They bear fruit. And they become great Contribution in the economy of the Arab nation.
Na ni moja ya chakula kizuri sana
And it's among the delicious food
kinachosaidia watu hasa wale wanaofunga maombi ya muda mrefu.
that helps people, those who are fasting long term prayer.
Kwa nini mtende unazaa na kustawi hata kama hakuna mvua?
Why is the palm tree bearing fruits even when there is no rain?
Huu ndio tabia ya mtende.
This is the character of the palm tree.
Mtende una mizizi ya ajabu
The palm tree has an amazing roots.
ambayo ina uwezo wa kusafiri kwenda chini kwa chini
These roots can travel going deeper and deeper
mpaka kukuta mwamba wenye maji.
until finding a rock which has water.
Kwa hiyo chanzo cha ustawi wa mtende
So the source of thriving for the palm tree does not depend on the rain.
hakitegemei mvua, kinategemea maji yaliyo chini katika mwamba.
Depends on the water underneath the rocks.
Na kama unavyoamini, kama unavyoelewa, maji yaliyoko ardhini ni machache kuliko yaliyoko chini ya ardhi.
And as you know, the waters on the surface are fewer than the waters in deep the soil.
Kwa hiyo manake mtende unachukua maji yake chini kabisa.
So that means the palm tree takes its water deeper inside.
Hivi ndivyo mwenye haki anafanana na mtende.
This is how the righteous looks like a palm tree.
Hatutegemei uchumi wa kidunia ili tufanikiwe,
We do not depend on the economy of the world to be successful.
kwa sababu imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, atafanikiwa.
Because it is written that my righteous person will live by faith. They will succeed by faith.
Kwa imani tunaponywa magonjwa, kwa imani tunatajirishwa, kwa imani tunaongezeka, tunakuwa.
We are healed by faith. We are made rich by faith. We are increasing. We are growing.
Imani hata imani, utukufu hadi utukufu, mpaka tufike kimo na cheo cha Yesu.
Faith after faith. Glory after glory. Until we come to a stature and likeness of Jesus.
Sasa nisikilize, kwa nini sisi tunafananishwa na mtende?
Now listen to me. Why are we likeness like a palm tree?
Mizizi ya mtende ina uwezo wa kupenya kwenye mwamba wenye maji.
The roots of the palm tree can penetrate through the rock which has water.
Mwamba unafananishwa na Yesu. Unafananishwa na Yesu.
The rock is resembled like Jesus.
Yes, mwamba unafananishwa na Yesu.
The rock is resembled as Jesus.
Yes.
Ndio.
Biblia inasema mwamba ule ndio uliowafuata wana wa Israeli jangwani,
The Bible says that rock is the one that went with the Israelites during the desert.
na Musa akaupiga mara mbili ukatoa maji yasiyo na mfano.
And Moses struck it twice and it gave water.
Kama jinsi ambavyo mzizi wa mtende,
As the root of the palm tree,
imani yetu inafananishwa na mzizi wa mtende.
our faith is likened that like the roots of the palm tree.
Kama mzizi wa mtende unavyoingia chini kabisa na kupata mwamba wenye maji,
As the root of the palm tree goes deeper to look for the rock which has water,
imani zetu watakatifu wa Mungu na wenye haki tumezizamisha kwenye mwamba Yesu.
our faith, the righteous,
Huyo ndiye chanzo cha mafanikio yetu.
He is the source of our success.
Huyo ndiye chanzo cha mafanikio yetu.
He is the source of our success.
Piga kelele, sema amen, haleluya.
Shout again, say amen, hallelujah.
Kwa hiyo sisi hata dunia iseme mafuta yamepanda bei,
So for us, even when the oil, the price has gone high,
maisha yamekuwa magumu, sisi hatutegemei vyanzo vya ulimwengu.
life becomes hard, we are not depending on the world contribution.
Chanzo chetu ki katika Bwana.
Our source is in the Lord.
Maandiko yanasema kwa maana wenyeji wetu hauko duniani,
The scripture says, for our home is not on earth,
kwa maana wenyeji wetu uko mbinguni.
but it is in heaven.
Kutoka huko tunamtazamia Mwokozi
And from there we are expecting our Savior.
atakayekuja kubadilisha unyonge wetu
He who will come and transform our weakness and our weakness.
na udhaifu wetu. Kwa hiyo mwenye haki aliyezamisha imani yake kwenye mwamba Yesu
So the righteous person, he who has deepened their faith in the rock Jesus, they will thrive as a palm tree.
atastawi kama mtende. Hata kama dunia inalia atastawi.
Even when the world is crying, they will thrive.
Hata kama watu wanakufa na njaa, yeye ataendelea kuishi.
Even when people are dying with hunger, they will keep living.
Biblia inasema wakati watu wanakufa na njaa na wengine wanakula watoto wao,
The Bible says when people are dying with hunger and other people are feeding on their children,
mwenye haki Eliya aliishi kwa imani,
the righteous Elijah lived by faith.
akaishi kwenye kijito cha Kerithi,
He lived in the pool of Kerith.
akakaa pale kwenye ile chemchemi.
He stayed there on that spring.
Na maandiko yanasema Bwana akaagiza kunguru amletee mkate na nyama asubuhi,
And the scripture says the Lord sent a crow to bring food in the morning
wakamletea mkate na nyama jioni.
and to bring bread and meat in the evening.
Sikiliza, baraka zako haziko duniani, baraka zako ziko kwa Bwana.
Listen, your blessing is not here on earth. Your blessing is on the Lord.
Weka tumaini lako kwa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai.
Set your hope in the Lord in Jesus' name.
Wewe nakwambia weka tumaini lako kwa Bwana utafanikiwa.
Set your hope on Jesus and you will be successful.
Yaani kuna mtu yuko pale ni sio amefungwa na shetani.
Somebody's there as if they are trapped by the devil.
Yaani ni kama ufahamu wake uko gizani hivi.
It's as if the understanding is in the dark.
Hawezi kuelewa hii ni saa Bwana anazungumza naye ainuke ili kumtia nguvu kwenda kwenye mafanikio yake.
You can't understand this is the hour the Lord is speaking to you to raise up. Raise up and be encouraged to your success.
Lakini ana uso ulioshindwa tu.
But you have a face that has failed.
Mwambie mwenzako, acha uso ulioshindwa.
Tell your neighbor, stop the face that has failed.
Inua viwango vya imani yako.
Lift up the standard of your faith.
Maana mwenye haki atastawi kama mtende.
For the righteous will thrive as a palm tree.
Kama mzizi wa mtende.
As the root of the palm tree.
Imani tuliyo nayo katika Kristo ni zaidi ya mzizi wa mtende.
The faith we have in Christ is more than the root of the palm tree.
Kwa hiyo tutastawi zaidi ya mtende.
So we will thrive more than the palm tree.
Sikiliza wewe.
Listen, you.
Wachawi wote chini. Piga kelele, wachawi wote chini.
All the witches down. All the witches down.
Maajenti wote chini.
All the agents down.
Mawakala wa kuzimu chini. Wanaokataa mafanikio yetu chini.
Down.
Meso, sikiliza.
Now listen.
Toka huo upande uliokaa.
Leave from where you're staying.
Ingia upande huu hapo utafanikiwa.
Go to a place.
Sema amen, haleluya.
Say amen, hallelujah.
Alafu hakuna kitu kibaya sana
There is nothing that is very bad
kama Bwana amekuleta ili ufanikishwe,
than the Lord brought you to be successful.
alafu unapambana na aliyoagizwa kufanikishe.
And you are struggling with that scripture of being successful.
Hicho ni kitu cha kusikitisha.
That is very saddening thing.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
Shout again amen.
Alafu Biblia inasema utastawi kama mwerezi wa Lebanon.
The Bible says you will thrive as a cedar tree from Lebanon.
Hivi unajua mwerezi ukoje?
You know what is the cedar tree?
Sasa na hii ndio biography ya mwerezi.
Now this is the biography of the cedar tree.
Ni moja ya miti inayotoa mbao nyingi na za bei ghali kuliko zote duniani.
Is among the trees that, say again, I missed that.
Ni moja ya miti inayotoa mbao za bei ghali duniani.
Is among the trees that produce very expensive woods.
Yes, maandiko yanasema Daudi anamwambia nabii Nathan,
The scripture says, David spoke to Nathan,
mimi mfalme naishi kwenye nyumba ya mierezi,
I, the king, I live in the house of a cedar tree.
lakini nyumba ya Bwana inakaa, sanduku la Bwana linakaa kwenye mapazia.
But the ark of the Lord is in your houses.
Maana yake miti ya mierezi
Meaning that the cedar tree woods
ilizalisha mbao za kujenga nyumba za wafalme.
produces woods to build the king's house.
Sasa hii ndiyo maana ya kukua kama mwerezi.
So this is the meaning of growing as a cedar tree.
Wasomi wanasema mti wa mwerezi,
The
wasomi wanasema, watafiti wa mambo ya mti ya mwerezi wanasema hivi, wanasema mti wa mwerezi una uwezo wa kurefuka mpaka kufika futi 100. Mti wa mwerezi unaweza kugrow up to 100 foot. Sio feet. Hivi. Sasa nimeshakuonyesha njia, twende sasa.
Thank you so much.
Mti wa mwerezi una uwezo wa kukua mpaka kufika futi 100.
The cedar tree can grow up to 100 meters.
100 foot.
100 foot.
Sasa futi 100 ukizibadilisha ili upate kipimo cha mita,
Now, 100 foot, if you convert them into meters,
unagawa kwa futi 3.3.
you divide by 3.3.
Kwa hiyo unaweza kuona mti wa mwerezi una uwezo wa kuwa mrefu kiasi cha mita zaidi ya 30.
So you can see the cedar tree can be longer than 30 meters.
Halafu una uwezo wa kunenepa
And it can be big
mpaka ukawa na unene wa futi 40.
to about 40, how do you say it? 40?
40 feet.
So feet.
Unene, yani wide.
Width, yes. 40 width.
Kwa hiyo ule unene unaweza ukawa na unene wa futi 40.
So the width can be about 40 meters.
Futi 40 ukigawa kwa 3.3 unapata ngapi?
Now, 40 meters divided by 3.3, how many do you get?
Jaribuni hapo muone.
The mathematicians, give us the numbers.
Jamani, wale mliokariri table mko wapi jamani? Table haifanyi kazi. Ngapi? Kwa hiyo manake unene wa gogo la mti wa mwerezi linaweza kuwa na kipenyo cha mita 13.
So the width of a cedar tree can be about 13 meters wide.
Maana yake ni hivi, Mita 13 manake mimi nipige hatua zangu za mtu mzima 7.5 alafu kwenda huku 7.5.
This is the meaning. So the meaning of 13 meters, meaning that as I should take 7 meters to this side and 7 meters to this side.
Angalia sasa. Niangalieni hapa.
Now look at me.
Ehe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Simama hapa.
Now stand here. You stand here.
Yes. Tunarudi hapa.
Now we are going this side.
Tunaanza tena hapa.
We are starting from here.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Njoo usimame hapa.
You come stand here.
Haya.
Now,
Manake kama hapa ndio katikati sasa.
the meaning here is if here is the middle, now we are counting.
Tunahesabu. 1.
1, 1, yes.
Wewe njoo hesabu kwenda kule. Hesabu kwenda kule. Njoo anzie hapa. Hapa ndo katikati tuseme.
Yes, this is the middle point.
Haya. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5,
Sasa ni huko nyuma ya ukuta wa kanisa.
6. Hey.
Sasa kwa mfano wazee wa kanisa simameni nyinyi hapa.
The church elders, please stand up.
Na nyinyi wote hapa njooni muunge hapa.
And all of you come and make a circle.
Wengine njooni muunge hapa. Wengine simameni hapa.
And some of you come and make a circle.
Nyinyi simameni mpaka pale. Wale mnaomfuata huyu hapo simameni hapo hivi. Wewe mwenye shati nyekundu pamoja na Mr. Hallelujah. Nyie kaeni hivi. Wewe simama, kaa nyuma pale. Na nyie simameni Mama Given. Simameni. Mrs. Mbise simama mpaka mama mzee wa kanisa pale. Nyie kaeni, nyie kaeni. Sasa hem, jaribuni kushikana mikono hivi, sogea hivi, panua hivi.
Now, can you try to join your hands together?
Tanua mikono. Hata tungeamua tu kukatisha hapa. Huu ndio unene wa mti wa mwerezi.
Now, this is the width of our cedar tree.
Halafu Bwana anasema jua liwake,
And the Lord is saying, whether it is sunshine,
mvua inyeshe, utastawi, utakuwa kama mtende.
whether it is rain, you will thrive as a cedar tree.
Utakuwa utaongezeka kama mwerezi wa Lebanoni.
You will grow and increase as a cedar from Lebanon.
Manake wewe unatakiwa kuwa na maisha yasiyokuwa ya kawaida.
Meaning that you are supposed to have a life that is not normal.
Nasema unatakiwa kuwa na maisha yasiyokuwa ya kawaida.
I say you are to have a life that is not normal.
Yaani kwa mfano sasa wewe mshika kamera ungetakuwa umetumia akili, umeenda kule ukachukua huu mduara ukauonyesha, kwa sababu watu ambao hawako hapa wanatakiwa waone ni nini tunakionyesha. Nenda sasa pale uchukue huu mduara watu wauone. Simameni, simameni na nyinyi mkae muunge hapa kimstari. Wale walio pembeni ya ukuta wote simameni. Walio pembeni ya ukuta tu. Wewe simama kwa pale. Sogea hivi. Mnaona hii? Hili ndo limwerezi.
Now this is the cedar tree.
Ina maana hata mbuyu hauwezi kukuta hicho kiwango.
So it means that even a baobab tree can never be bigger than a cedar tree.
Yes, alafu mti huu ni mti wenye thamani
And this tree is very expensive tree.
kiasi cha kujenga nyumba za wafalume.
To a point where it built the houses of the kings.
Hivi ndivyo Bwana anavyofananisha thamani ya maisha yako.
This is how the Lord is likened this, your value.
Hivi ndivyo Bwana anavyofananisha ukubwa wa maisha yako.
This is how the Lord sees the size of your life.
Hivi ndivyo Bwana anavyofananisha uwezo wa maisha yako.
This is how the Lord sees the ability in your life.
Hivi ndivyo Bwana anavyofananisha nguvu ya maisha yako.
Power of your life.
Lazima ufanikiwe.
You must be successful.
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 Simama juu, piga kelele, sema amen.
Shout, say amen.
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 Mbarikiwe sana, tukakae.
Thank you so much. You may have your seat.
Praise team, shika microphone.
Praise team, come and hold on your microphone.